Jina Toma na ukweli wa mambo kijana mwenyewe pale vile walikuwa wanabonga na budake kutumia mawakitoki area zenyewe hizi. Na ukweli wa mambo budake pale vi kijana kwa jina la Toma alikuwa yuaenda masafa na ambayo alikuwa ni marefu zaidi kuweza pale vi kwenda ma adventure na ambazo zilikuwa yani za kusakanya mali. Baadhi naye alikuja namna gani kuweza kusimamisha hii story yote na akamwambia kijana aende akatune. Yesaya.
Guess where I am now, pal? Romania!
Ilikuwa ni mazoea, baada ya kila mwaka lazima Buda angeweza kumpigia kijana ili at least aweze kumjulia hali. Mwanzo alikuwa yuaenda masafa please, yani nyakati na ambazo hata hakuwa anapata muda wa kuweza kupatana na kijanake ukilipenda, na angeweza kukosa kupatana na kijanake, yani kumpigia kijanake, alikuwa anahakikisha ameweza kumtumia souvenir ama ukilipenda zaidi zawadi fulani na ambayo ingeweza kumtuliza kijana hadi waweze kupatana na Buda area zenyewe hizi. Asante sana. Wazi ulifika ni mwaka wa 1981 wakati pale hivi kijana ashakuwa mrefu hadi anaweza pale hivi kufikia ni zile switch ya ile walkie-talkie ukilipenda. Aliweza pale hivi kusikia mtambo umeweza kukoroga, sasa ni aweze kuharakisha at least aweze kujua Buda yuasema namna gani. Kufika hapa aliweza kusikia Buda akimwambia namna gani yuaenda kwa adventure na ambayo itaweza kumtake more than 5 months, na yenyewe pale hivi itaweza kusababisha yeye mwenyewe hataweza kupatana na kijana yake. Kijana pale hivi aliweza kujua huo ni uongo na ambao Buda ako nao.
Opportunities like this are hard to find, son.
Wazi kabisa. Baada ya miaka 30 kijana mwenyewe hata yeye amekuwa mkubwa na sasa hata yeye mwenyewe ako na familia, ingawaje asha divorce na bibie kwa muda wa miezi 6 wa sasa.
15 FAR.
Lakini yeye mwenyewe pia baada, kwa sababu ya leo hii kulikuwa ni birthday ya kijana yake kwa jina la Bobby, mzee mwenyewe aliweza kumpigia kijana na akaweza kumdanganya kwamba hata yeye mwenyewe utakuja masaa za jioni jioni, na anajua vizuri zaidi hataweza kuenda.
The property from his present.
Alikuwa ni na kairetu fulani hapa alikuwa yujuka kwa jina Penguins.
Mr.
Kairetu mwenyewe pale vile alikuwa ni assistant wake. Mwanzo mwenzetu alikuwa ni mwana entrepreneur, kazi yake ilikuwa ni kutafuta ma opportunity. Alikuwa ni mwana opportunist ukilipenda.
Nothing.
You can go in.
Mr. Popper, sorry to waste your time, but I changed my mind. I'm not going to sell.
Wazi aliweza kufika upande wa pili hapa kwa lile kampuni na ambalo alikuwa ameitwa.
First
At least aweze kuona kama wataweza kusaidiana yani kifikra.
Yes.
Kufika hapa aliweza kupata kamzai hapa ameweza kujam na ameweza kukataa ni ile offer na ambayo mwenzetu alikuwa ameka mnayo. Kamzai yuko juu kwa ajili ya Mr. Franklin ukilipenda. Mwenzetu aliona namna gani umekata ofa yetu haina noma, lakini ghafla aliweza kuona merikebu fulani na ambayo ilikuwa ni toy hapa. Akaweza kumuuliza kamzai, unaweza taka kuweza kutumia merikebu kupitia upande wa pili kule juu ya maji uelekee side za Afrika.
He had some stories. Like that storm off the Horn of Africa.
The Horn of Africa.
The Horn of Africa, si ndio? Naweza taka kwenda upande wa pili kule. Lakini mwenzetu yamwambia namna gani upande wa pili kule Afrika kuna kuwa na mahuela ambazo huwa zinakula msee. Moto wa dhako nayo utaweza kutafunwa. Elewa sasa Kamzai alikuwa ameshakataa stori zake. Lakini sasa ameweza kutafuta plan B. At least ya kuweza kumuingiza box. Washa fan, washa fan. Mbio mbio kisha na maana Kamzai pale vini aweze kupigwa hadi na maji manze. At least aweze yani kusikia busy kwa poa maua uwe uwe. Wazi kabisa. Kamzai lazima pale vile aweze kutafuta ama pale vi kudanganyiliwa aonekane kama ataingia box. Zungusha mtu, bingirisha mtu kama santuri.
Side. Oh my God!
Oh my God! Manze Kamzai umeweza kukaa fomu.
Can't be.
Yeah, I can't be. Lazima pale vi kuhakikisha utafute venye na ambavyo utaweza kuishi area zenyewe hizi.
Like a gentle giant.
Hey, unasikia namna gani? Upande wa pili zile maholi zile huwa zinawika vibaya zaidi. Kile tu na Happy Penguins akaona namna gani ni kuweza kuunda kangepa kambio mbio hapa hivi kakoza kumzubaisha mzai. Mzai ni mbio mbio pale hivi aweza kucha yani kuchapongepa.
The spray of his mighty blow.
Yani ukiweka pale viongepa upande wa pili kule kwa upara, kijana mwenyewe mzai mwenyewe utaonekana uko fomu manzi. Mzai aliona manzi hawasi ni kama amekuja kuniundia siku, lakini haina noma. Wenzetu waliona wamemaliza story. Sasa ni wangojee venye kamzee taweza kufikiria. Kaanza kuchomoka. Wewe hamfai kuweza kuchomoka, ni kama pale hivi nimeona uko na ka kitu na ambako kanaweza tusaidia. Na mara hiyo hiyo mwenzetu aliweza kujipata kwa board member ya hawa wasee wakiwa ni wote kiujumla.
I'm getting older and weaker till it has that funny smell. Starts driving around all day with the left turn signal on. Franklin? Or will it be reborn?
Na ukweli wa mambo ameweza kuitwa hapa kwa sababu elewa, wanajua yeye mwenyewe ni opportunist na wanajua vizuri zaidi, wanaweza wakamtumia waweze kugain mambo hapa. Alikuwa pale hivi na Kibana fulani hapa, Mr.
Come on, guys.
Franklin Poppers. Yeye pale hivi ndio msomaji wa hii story ikiwa ni yote kijumla. Ndakwira ni otiro ndo itangĩhota gwĩka mũtheci. Kila kitu na ambacho ninaweza nikafanya ili zenye hizi nitakuokolea.
We had a feeling this was coming, Popper.
We saw the
Nilikuwa tunajua tu utakuja na huu puzi Mr. Poppers. Tafuta kazi nyingine, yani story nyingine ya kuweza kufanya. Na sijui kama unaweza kuka, yani sijui kama umefikia wa kukalia hicho kiti na ambacho unataka kukalia. Ukambe ikara thĩ, usikalia hapo. Kuna kitu moja na ambacho tunataka kukupea, task moja tu. Kama pale hivi unataka kukuwa member wa hii kampuni, lazima uweze kuhakikisha umeweza kufanya kazi moja tu. Manze, hata muweze kuniambia niweze kubadilisha New York iweze kuwa Washington DC, ninaweza nikafanya hiyo story. Lakini aliweza kuambiwa hapana, kuna hoteli na ambayo inajulikana kwa jina Tehran the yani Tehran of the Green Estate yenyewe tunataka uweze kununua na ununue na jina la kampuni Tehran of the Green.
Like
Mwenzetu aliweza kushangaa.
The earth. Start over.
Okay, saa haina noma, mimi mwenyewe nitaweza kuhakikisha nimeweza kupata ni ile estate. Unaona kama utaweza kufanya hiyo story?
She's gotten 1,000 offers, turned them all down.
You've got one shot. You think you can close her?
You think you can do this? Ai, msaya hatujaipatana. Mimi hiyo kazi huwa nafanya hata nikiwa nimelala. Kwa idhaa kanani. Mimi mwenyewe ni yule msee na majioni.
Do you make sure the kids are ready?
Niweza kuelekea upande wa pili manyumbani. Elewa msimu wa kusherekea birthday ya kijana yake kwa jina la Bobby ulikuwa umekaribia.
Really?
Mwenzetu sasa, elewa nimekufahamisha alikuwa yani amedivorce na bibi hapa. Sasa kufika kwa bibi aliweza kupata hapa huyu kijana kwa mjamaa kwa jina Niki.
Alright.
Huyu naye pale vile alikuwa ni timu afisi, alikuwa ananyemelea bibi mwenzetu.
Sawa.
Ingawaje pale vi mwenzetu alikuwa ameachana.
Please look away.
Ah, hebu angalia kando, wache kuniangalia hivyo. Wacha basi hiyo yenyewe nitaweza kuangalia kando. Aliweza kuingia upande wa pili kwa keja, akaweza kupata Bobby. Kamejitayarisha hapa hivi kanacheza kama Messi. Mimi manze buda naweza kugonga pena nyingine muenda. Wayai! Manze, familia zo, familia zo.
Hey, Popper.
Greetings.
Say hi to Rick.
Yeah. Yeah, he hugged me 3 times. Felt like an endangered sequoia.
Come on, we've only gone out a couple times.
He's a keeper.
There is nothing wrong with a man who recycles.
Right. Aliweza kuingia upande wa pili kwa bibie. Kufika hapa akaweza kuambia namna gani huyo jamaa kwa jina la Niki anaonekana ni msee mzuri, ingawaje pale hivi kazi yake ni kuweza kufa, yani kukatakata maua area zenyewe hizi. Anaonekana anaweza fanya kazi poa.
Yes.
Bobby ako wapi sister yako?
Cooper Keegan.
Sister yangu ameweza kuharibika, mwanzo aliweza kuachwa na mara ya kwanza. Kairetu aliweza kufika hapa, Kairetu kwa jina la Jenny.
Big
Kufika hapa akaweza kupata fadhi hiyo ni wana. Akaenda pale vini kukaa chini. Wow.
He doesn't want to go with you this
Alisema hataki kwenda na wewe kwako leo. Mwanzo anaona wewe mwenyewe ni fala manga. We vinama. Tunaangalia nini pale? Nikiturara haria.
95 pounds of C4 explosives.
95 pounds of C4 explosives. Uhakikishe umevuta waya na ambayo ni mzuri ya kuweza kutegua hiyo bomu. Mwanzo ukivuta baya kanalipuka.
Popper.
Jitayarishe Popa ama pale viki uweze kugumania mbaya. Popa aliweza kufika area zenyewe hizo kuweza kumpata kabintie at least aweze kujua nini ambayo inakasumbua.
What do you do if you like somebody but they don't like you back?
What will you do? Kama unapenda mtu wewe mwenyewe akukatae.
Janie?
Hai, hiyo ni ngumu. Lakini kuna mtu ambaye ameweza kukuacha ndio. Sasa fanya tu hivi. Wewe mwenyewe ni kadem na ambaye yuko independent. Na hata Beyonce yeye mwenyewe anakuwa na madogi wake na ambaye huwa anaishi na anahitaji mwanaume. Ele, ulikuwa rejua hadi kwenda. Jamaa anajua, yani kijana kajua Buda ameweza kuvuta waya mbaya.
He cut both wires.
He cut both wires. Jamaa mwenyewe ameweza kujikosea.
It's gonna be fun.
Kitu yenye itakuwa fun. Kuja tuende kwangu leo at least tukatembee. Lakini pale vika ile tu alisema hata kuja. Na hiyo story hata siku ya leo hawataweza pale vi kusherehekea na vijana ama pale vi na watoto wake. Aliweza kurudi upande wa pili kwa apartment na ambayo alikuwa anaishi ndani yake. Kufika hapa pale vi alikuwa yuafunguliwa mlango na kijana kwa jina Wala Bingo.
Oh, they don't like me right now.
Bingo mwenyewe aliweza kumwambia mwenzetu namna gani, hata kama watoto wako wamekukataa, mimi mwenyewe nakupenda na naweza kaa na wewe venye wewe mwenyewe unataka. Aliweza kuingia upande wa pili kwa keja yake. Asante sana. Kufika hapa akaweza pale vi kustukia yani mtambo wake wa simu unakoroga. Ikakati weka weka kakiti vizuri. At least niweze kufikiria chenye na ambacho nitaweza kufanya. Aliweza kusikia kuna message na ambayo imeweza kuingia kwa phone yake. Sasa ni aweze kuisikiza yenyewe inasema namna gani.
It's about your father.
So where was he, Reginald? Selling ice to the Eskimos.
That's the odd.
Mwenye namba aliweza kumpigia alikuwa ni roya wa budake, na ukweli wa mambo kamzae mwenzi, yani kamzae mwenyewe alikuwa anataka kumpea kijana zawadi na ambayo ilikuwa imeachwa na budake kwa jina yake, yes, la Mr. Popper Kincaid. Na ukweli wa mambo kijana mwenzetu lazima angeweza kupata ile zawadi. Alifika hapa akaanza kusomewa will.
The Tahoe yurt and the Uzbek yurt, as well as the rest of my work possessions. To my little Tommy, I've sent you a souvenir.
I've sent you a souvenir, na yenyewe pale itaweza kukusaidia zaidi, itaweza kuwa inakubamba kila saa na wakati. Lazima uhakikishe umekaa na ile souvenir kabisa. Mwenzetu aliona sawa, Buda anaweza kuwa kona souvenir na ambayo ni ya haja. Asubuhi na mapema siku na ambayo iliweza kufuata, mama mwenyewe ni Monday.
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 Thank
God. At least mtu aende kazi. Hii story ya kukaa nyumbani haibambi. Kwenda kufungua upande wa pili kwa mlango, aliweza kupata kijisanduku hapa. Kijisanduku chenyewe kilikuwa ni ile souvenir na ambayo Buda alikuwa ameweza kuituma. Sasa mwenzetu ni aweze kuifungua aone ni nini kilicho ndani. Kufungua aliweza kupata hapa kuna kapenguin ambako kameweza kufreeze. Akadhani aye, mwenzetu akadhani ni kamchongo. Kwa hivyo akajua namna gani, wacha niweke kamchongo hapa. Kanaonekana katakuwa kingine ka smart sana.
Q Daddy.
Yes, Buda anaonekana ameweza kufanya kazi ya maana. Ghafla aliweza kusikia yani kupigiwa kamtambo, lakini yule penguin wako wa mchongo alikuwa uhai.
Yeah, I know I'm late.
Penguin mwenyewe alianza pale vini kuamka jo.
Already? Yes, I know how important.
Testing, testing, testing. Manze, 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 manze. Kujifungua upande wa pili mbio hivyo.
I don't know. Tell her I was poisoned by a porcupine or
Mwenzetu ali naye akizidi kuongea na mtambo aliweza kushtuka. Ai, Penguin nimeacha hapa imeenda wapi?
Four.
Asi, ghafla aliweza kusikia kakiwika upande wa pili kule nyuma nyuma. Asi, goja. Nataka kuniambia hapa kuna kitu na ambayo iko uhai, goja. Na leo pale hivi kwa hii apartment ya wenzetu hawakuwa wanaruhusiwa kukua na pet.
Be back.
I'll call you back. Wacha nipapane na ile shida na ambayo imejileta hapa. We, penguin yenyewe iko uhai.
Why?
Wacha niweze kuikaribia nijue ni nini ambacho iko ndani yake.
He sent me a live penguin.
Amenitumia live penguin. Buda ni kama alikuwa ananipenda, si mchezo. Kapenguin naye pale hivi wa mwana mwenzetu yazidi kupotea manze budu nataka namna gani jo? Naweza hata nikachomoka hapa niweze kukuondokea. Lakini mwenzetu aliona hapana, wacha at least niweze kushika kaka penguin nijue kanaweza kakanisaidia namna gani. Ukainua upande wa pili kule juu juu. Akaona pale hivi ka penguin kenyewe kako uhai. Ni makemu, kemu gako guo.
Live penguin.
Live penguin. Wayai! Kaliweza kuharibu viatu. Ah, wewe ulikuwa tumembaba, yani tulikuwa tumependana na wewe, lakini sasa itabidi nikupeleke upande wa pili. Nataka ufreeze. Ufreeze vile tu ulikuwa nikurudisha kwa box uende manyumbani. Nitwanyitana.
Packing.
Na tafadhali nimekuacha hapo ufreeze. Sijakuacha hapo uguze guze vitu. Ndio maana nimekuondolea hii towel na hizi pale vima brush. Na mimi mwenyewe nimeweza kuelekea kazi. Na panganga zake aliweza kugonga kile kijisanduku. Wacheke kuna barua na ambayo iliweza kuchomoka kule na ikadunda kule chini ya meza. Lakini mwenzetu hakuweza kuiona maru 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 maru. Ameelekea kazini sasa. Elewa leo hii ndio alikuwa anafaa aweze kupatana na yule mama kwa jina Mrs. Harris kwa ile Tavern on the Green, aweze kujua kama yani yule madam ataweza kumuuzia hili apart ama pale hili estate ukilipenda. Kufika hapa aliweza kupata Penguin. Penguin naye pale hivi wasema umeweza kuchelewa. Hapana, mtumia ucio utaina magego enako. Huyo mama mwenye ananga meno ako side gani? Kai, thutha waku, nyuma yako, nyuma yako tu.
Behind me.
Ako nyuma yangu. Wow.
Pleasure to meet you.
Ndaigua ũrĩa ugaga itarĩ ho. Nimesikia venye wewe unasema kama si huko. Asante sana. Salimu. Nisalimie, nisalimie. Walan.
I could you 10 minutes.
Wageithĩka.
You're extreme.
Mr. Popper, umeweza kuchelewa. Ninakupea dakika 10 uweze kuwa umejielezea chenye na ambacho kimeweza kukuleta hapa. Na leo pale vicheki kwa lile hoteli ameweza kuandalia, yani ameweza kuwaita machefu wote. Uyu etagwo Furugo, uyu etagwo Bade, uyu etagwo Wanyutu, na ũyũ etagwo Mike Wagithaka.
Of style. Do you like kidney pie?
Unapenda kidney pie? Kitu kaa hiyo madam, mimi naweza kula kidney pie. Okay, kuja tukakae chini manzi.
Filled out the
Kai, hadi mararuga. Hata wanafaa waende retire hizo.
Try.
Wameshazeeka kwa hii kazi. Oka, kuja pale vitu ni tukakae chini. President mambo madhe yuaenda ni kule kando kando. Mwenzetu alisema hapana.
Bit more in the center of the
Naweza taka pale vitu weze kukaa katikati ya ili jumba. Guikara kuu kando ndigega. Naye penguin upande wa pili manyumbani aliweza kucheza cheza. Akicheza cheza tu design kama ile. Aliweza kuuza tapia maji na tapia maji ikaweza kufungua maji yenye hizi penguin manzi. Kuihorerero kuihorerero.
Full name, Mr. Popper.
What's your full name, Mr. Popper?
This restaurant has
Mimi mwenyewe najua unaitwa Pepa, yani unaitwa Popa. Hujai niambia jina ya kwanza. Mwenzetu akamwambia jina ya kwanza yuaitwa Tom. Tom anaitwa Tom Popper.
For Fred Astaire.
My mother made a BLT for Kareem Abdul-Jabbar once.
Mamangu alikuwa anataka kazi zingine kama hizi ziweze kufanywa, lakini yeye mwenyewe hakuwa na doza kuweza kufanya kazi zingine kama hizo. Lakini mimi mwenyewe niweza kupata pesa na ambazo zitaweza kunisaidia niweze kuhakikisha ile dream na ambayo ilikuwa ni ya madhe imeweza kufika.
Too.
Nothing more important than family to me. Nothing.
Are you married?
Not.
Are you married? No. Uko na watoto? Ndio, niko na watoto wawili, kijana na kademu.
We have the
Na wote wanakuwa machizi.
Alternate weekends to
Tell me about your father.
Niambie kuhusu budako. Budako kulienda namna gani? Budako? Mimi na budangu tunakuwa related. Wacheki akiulizwa story na budake yuangalia meza na ambayo iliyo kule kando kando. Mimi na budangu tulikuwa related, lakini wacha tu nikwambie ukweli, hatutakuja hapa kuongea story za budangu, tumekuja hapa kuongea kuhusu hili estate. Na nataka uniweze kunifahamisha kila kitu na ambacho wewe madhe unajua.
Picture yourself.
Picture yourself ukiwa upande wa pili kwa merikebu fulani, kule upande wa pili kwa bahari, ukiwa aere manze, ukiwa umevuta Wajackoyah zo.
Marmalade sky.
Eh, manze unacheki majakoya una hapana, mimi huwa situmii madawa za kulevya. Huwa situmii pale viki Wajackoyah. Mimi mwenyewe ni msee ambaye wajielewa zo.
Number of sharp-tongued snake oil salesmen like yourself, but I'm not selling to anyone.
Hii estate siuzii yeyote. Lazima mwenye nitaweza kuamua kuuzia, lazima nihakikishe nimemjua nje na ndani. At least jamaa mwenyewe hataweza kunikoroga.
Well, I'm afraid your time is up.
Na wakati wako umeisha, dakika zako 10 zimeisha tu hivyo, na hakuna chenye umeniambia cha haja. Na madamu mwenyewe Mrs. Harris akaweza kujitoa. The Penguins ndiye alikuja hapa akaweza kumuuliza mwenzetu kumeendaje. Cheki upande wa pili kwa nyumba, yule penguin bajani ya kuweza kufungulia maji, ile bathtub already ishajaa maji. Penguin mwenyewe sasa yuogelea. Ela yupenda maisha mengine kama haya ya kushinda pale hivi akiweza kuogelea. Sasa mwenzetu ndiye ataweza kujua juu upande wa pili wa nyumbani. Aliweza kufika kule, kufika hapa akaweza kumpigia yule mzai na ambaye alikuwa ni lawyer wa budake, kuweza kumuuliza namna gani, mbona uweze kunitumia kipinguin? Kipinguin chenyewe kinaweza kunisumbua sumbua.
Yes. And Popper Bebe, my father, who is apparently your captain, had you send me a penguin.
You like penguin?
How could you say, yani send me a penguin? Aliweza kusikia penguin wake akiweza kuika upande wa pili kule juu juu. Ikabidi sasa ni aweze kuelekea kule. Na akasema kesho aweze kuletewa boxi na ambazo ataweza kumtia huyu penguin apelekwe kwa zoo. Mwanzo yeye mwenyewe hataki kukaa naye. Kufika hapa network ni kama inapotea, ikabidi ni aweze kurudi kule kando. At least aweze kuongea na ile simu poa. Wacheki kwa ile jumba na ambalo alikuwa anafungua, penguin already ashaogelea, kumaanisha namna gani maji yashajaa kule. Mwenzetu naye anasema namna gani kesho muhakikishe mmeniletea sanduku la kuweza kuweka yule penguin na ndile dorimo, na kama mtaweza kuniletea mjue mimi, yani mjue huyu penguin ataweza kudedi.
Hello?
Hello? Tunasikizana ama tusikizani? Kaliweza kukatiwa simu. Ah, manze wase wanibambi. Sasa niweza kufungua bwana pichuka. Wayakai! Aliweza kupopona maji jo. Alikuwa yamejaa upande wa pili kwa keja. Wow. Hey, cheki mali aliweza kujishikilia. Haha. Kunywa maji, kunywa maji. Kijana maana penguin akaweza kumuka. Oh, ya buda. Acha nione kama utaweza kudunda upande wa pili kule chini chini. Ndio tayari na tayari nawe.
No.
Ah, no, no, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Manze usifanye hivyo. Anaweza kudunda chini manze. Wow. Penguin amekuja kumtesa mwenzetu hapa. Sasa mwenzetu aliona hapana, hazitaweza kukaa na huyu penguin hapa. Kupigia wasee wa mazuu wanasema hawataki stori zake. Cheki aliweza kuchukua kasimu kake akaweza kukabrenda bio bio. Karibu hawa wasee wanamsumbua.
Hey, animal control.
Wasee wazuu walianza kudunda moja baada ya mwingine.
See.
Huyu na yeye kazi yake ni kuweza kuchukua mandege wa kawaida. Aliweza kuona penguin.
What the?
Penguin?
I didn't know it was a penguin.
Eh, sikuwa najua ni penguin. Wabu acha niangalie kwa listi yangu kama ninaweza nikachukua penguin. Kuangalia kwa listi yake hakuna penguin. Hapana, usichukue kama penguin, iandike kama douche. Ukipeleka kule itakuwa sasa itajisort. Hapana, mimi sichukuangi mapenguins. Mimi mwenyewe nachukua madouche.
Yeah, I only pick up the dead ones.
I only pick up the dead ones. Na mimi nimeenda. Kai, uko ndaona thina Jesse. Wow.
Nyakati za majioni jioni aliamua ni kutafiti kuhusu mapenguins. Penguin naye pale viwa mcheki mwenzetu ya shindo huyu jamaa analala namna gani? Manzeni nyakati za usiku na jamaa baada aende kwa bed. Analala hapa kwa kiti ngoza. Cheki kumkaribia hii na gitoro ti itheru. Ngoja huyu akikataa kuamka kesho asubuhi atajua ajui. Nyakati za ngware mwenzetu sasa nyakati za Afrika mwenzetu aweze kuelekea kazi ni kama hataki kuamka. Penguin aliona hapana. Hey, wewe ni uma uma uma, toka kwangu, toka kwangu. Hey, tutigogiana nawe. Nataka uende ukiendanga, barabara ni kubwa, uende ukajie, ukatembea upande wa pili kule.
Exit the building.
Pita hivi uende upige kona, uteremke upande wa pili, uingie kwa stairs, yani uingie kwa lift na uweze kuchomoka. Aliona hapana, hapa kuna maji na huyu penguin hataki kuchomoka, goja acha nikuonyeshe vile nitakufanya. Aliweza kuchomoa ni yale maua na ambayo yako upande wa pili, kisha yale maji ni aweze kuyamwaga hapa. Hapa kuna msee na ambaye ataweza kupata lift ya sare. Goja uka, hapa kuna lift. Twende! Ni kitu ka hiyo. Yani gũtirĩ tũkĩgiana. Kocha na akaweza kuingia upande wa pili kwa keja. Akienda kazi aliweza kuitwa na caretaker. Caretaker naye akamwambia namna gani, nimeweza kupata mnyama wako.
What are you talking about?
Yeye huyo si wangu, mimi simjui.
Oh, really? Why would I have a penguin?
Ah, how can I have a penguin? Hapana, mimi najua ni penguin wako. Akaweza kuwekewa CCTV. Kuna msee na ambaye aliweza kujua penguin na akaweza kumpesha lift ya sare.
Well, that could be anybody.
That could be anybody.
Oh.
Okay, yeah, inaweza kuwa anybody. Acha tuone. Ndio hiyo. Nani huyo?
Just give me.
Ah, mani ni kimani ukinyita mudu.
So
Hii penguin ni yako. Na unajua vizuri zaidi sheria za hii area hakuruhusiwi mapets kwa hizi apartment. Sijui mbona wewe mwenyewe uko na ki apartment, yani uko na ki penguin hapa, shika kidhao. Pana. Bado namcheki penguin, wacha kunihonga.
Oh, I can still see him.
I can still see him. Shika dhao mbili. Bado namuona. Ni kama pale hivi ameanza kufade.
Nicola.
Zikafika tano manzi.
How's that?
How's that? Hizo ni ngiri tano. Unaendelea kuona. Wewe ni nani manzi? Wewe ni nani? Manzi hata sikuoni. Wewe ni Mr. Pop. Hebu ongea tena nisikie sauti yako.
Yeah,
Mzee sasa akabidi na ameweza kumchukua ka penguin wake ampeleke kwa keja bio bio. Wewe kwa keja, kwa keja, kwa keja, fungua mlango, fungua mlango. Ingia haraka haraka, ingia haraka. Nyumba nyumba, kuingira kuingira. Weni. Jose alikuwa pale hivi ni neighbor na ni wale maneighbor namba huwa anapenda kunusia palipo pasipo pao. Akaweza kuona mwenzetu hapa ni kama akona kimnyama. Huyo ni nyawa ingiria kuu.
I can't say I blame you.
Nimeona, ai, siwezi nikakublame lakini nimeona pusi.
I'd find someone to share it with too.
Nimeona uko na pet jamaa na umeweza na unajua tumekatazwa kukuwa na mapet kwa hii apartment. Mimi sina, yani mimi sina paka na sina chochote upande wa pili. Kabla
Digital surround.
aliweza kusikia vitu zikiweza kuangusha upande wa pili kwa nyumba. Ngoja, wacha ni deal na hiyo story, then mimi mwenyewe nitaweza kuja baadaye. Na wewe sasa hiyo kunusia nusia pasipo pako uache. Jose aliweza kuchomoka. Baadaye aliweza kuweka pale vile TV. TV yenyewe ikaweza kuleta kidu, yani kidushi fulani kinapeperuka upande wa pili kule angani. Penguin naye kufika akaona namna gani hata mimi mwenyewe naweza buruka. Pepea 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 pepea. Mzee akaona haya, karike gati. Akabadilisha station.
Your commentary in The Economist.
Ah, Penguin aliweza jama manze, rudisha huyo ndege manze, ama niweze kuharibu hiki kizawadi. Mzee alishtuka gai. Sasa sitaweza kuvaa story yangu, sitaweza kuona news juu yako. Ah, manze rudisha TV, rudisha TV. Ghafla upande wa pili aliweza kusikia mlango umeweza kubishwa. Akaweza kupata lile sanduku na ambalo aliweza kuahidi, yani kuagiza za kumrudisha huyu penguin zimeweza kukam. Sasa mwenzetu ni aweze kulileta. Penguin alimuok mbio mbio. Mwanzo amejua sasa ni kama redi yake imeweza kufika. Mwenzetu aliweza kufungua sasa kuja. Wewe mwenyewe unaelekea manyumbani. Penguin kuangalia, oh, ni kuichora. Ngoja utajichora utajua ujui. Mwenzetu akaanza kukimbizana na kumbe upande wa pili kwa kile kijisanduku wengine walimuoka. Mwathani, wow. Mwenzetu akaweza kumshika penguin na akaweza kumrudisha kule ndani ndani. Kwenda kufunga ndio igaka gakware. Karathi kugaka. Kuja cheki waliweza kuchomoka wote. Mwenzetu sasa ni aweze kumchukua huyu mmoja amrudishe kule ndani. Wewe achoka kulia. Ndakwira utajua ujui. Wayai! Aliweza kusikia kitu. Yeah. Ile kirathi na mbere na hau ũguo ngoja. Kufika hapa Ngai. Gĩkĩ nakĩo kĩauma kũ? Ai.
How'd you?
How did you enter here? Ulikujaje hapa? Ah, kuna kengine kanajifresh upande wa pili kuna kwa manze. Ulitoa huku, ulitoa huku. Ah, toto tunyamũ nĩ tũkunde matũ. Ah, manze ini wana. Wacha aweze kuchomoka hapa. Aliweza kujipata ako na kanasari. Cheki. Wale mapenguins ukilipenda. Mapenguin wote wakiwa sita kiujumla. Wengine na wao wanatembea tembea upande wa pili kwa mastairs. Wala hapa tili hata hao. Ulipanda hapa aje hapo juu.
Nyai ndio eh. Kai. Hehe. Upande wa pili mlango umeanza kukorogwa. Na mwenzetu lazima ahakikishe haya mapenguins hawaonekani. Aliweza kutafuta mchele. Manze kujeni mkula mchele, kujeni mkula mchele manze. Kuweza kuwadanganyilia kisha na maana kwenda kwa upande wa pili kwa mlango aliweza kupata.
That's cool.
Wenye wamemuoka ni waza, yani ni bintie, kijanake na bibi yake.
Not quite ready yet.
Eh, zawadi yako iko sawa mwanzo. Like, yani kijana ni birthday yake leo. Lakini yenyewe haiko tayari. Ngoja kwanza pale vikwe tayari nitamuoka. Lakini mapenguins waliona hapana, huyu jamani kama anataka kuwaficha juu.
I got the gift. And it's right in here.
Yes, zawadi yako iko hapa ndani, lakini itabidi ngoje penguin alimuoka. Ai, huyu ni penguin.
No.
Ngoja manze, nimeona penguin. Wow, hadi bibi alishangaa. Aha, kijana umeanza story.
Live penguin?
You brought a live penguin? Yeni na sio mmoja ni sita.
Yes! Best!
Niko na present.
Billy.
Ama pale hivi niko na timu ya volleyball.
Yeah.
The best present ever I've got. Yani I've ever got. Kijana pale hivi wabambika. Manze huyu anaitwa la Huyu anaitwa Captain.
Popper?
Huyu naye anaitwa Laudi. Manze yake kazi yake ni kupiga kelele. Eh, huyu naye pale hivi anaitwa Sumbua Eric kama kawa.
Party.
Eh, huyu naye yuaitwa Fati. Yaani huyu naye yuaitwa Lovely. Kazi yake pale hivi ni kupenda wasee manze. Huyu yuaitwa Lovely. Na kisha na maana kuna mwingine, sumbo ingine muenda. Hiyo inaitwa Brayo, sijui iko wapi. Brayo na cheki vile kanajigongesha upande wa pili. Ako pale hivi ndio kanaitwa Brayo. Eh, mzee. Brayo anaonekana ako na uchizi. Watoto wako na namna gani? Hey, sasa tumeweza kupata kazi ya kuweza kufanya. Sasa niweze kukimbishana na wale mapenguins area zenyewe hizi. Bibi naye akaweza, na nikuulize, uliwezaje kupata hao mapenguins?
How did you find them anyway?
How did you find them anyway?
From Birthday Penguin Rental Company?
Eh, ni story mrefu, ni story mrefu. Hiyo story yote imetoka kwa Buda mwenyewe, ndiye aliweza kutuma na hizi mazawadi niletewe.
Your dad?
Yeah.
Wait, you saw him? How is he?
Akawaje Buda? Buda aliweza kudedi, lakini kabla dedi ndio aliweza kuacha hizi mapenguins niweze kuletewa. So mimi mwenyewe na mimi nikaona namna gani kama lazima niweze kukaa na wao, lazima itakuwa ni poa niweze kuwa nikimkumbuka Fadhira hapa.
You're fine.
Fine, I'm good. They left me those.
Hey, where are you going? Come back here.
Buda aliweza kuniachia mapenguins wote nikiwa nikuenjoy na wao. Kwa hivyo mimi mwenyewe najua mambo yako sawa.
Thanks. I should get the cake in there.
Wacha niweke keki upande wa pili. Ghafla waliweza kusikia kwa fridge kuna mambo. Niki mapenguins wameingia kwa fridge, mwanzo ni place bandit. Eh, jeshi. Hapana, sasa hii tutaanza kugatanwa nayo.
Fridge.
Mapenguins wako kwa fridge. Ghafla upande wa pili kwa mlango aliweza kusikia msee fulani. Huyu na yeye alikuwa yujulikana kwa jina yani Bart Jones. Na yeye mwenyewe alikuwa ametoka upande wa pili kwa New York Zoo Department na alikuwa amemuka hapa kuweza kuhakikisha kwamba na kwa eti amewachukua mapenguins na amewarudisha upande wa, yani amewapeleka upande wa pili kule kwa zoo. Lakini venye na ambapo ni wangapi, ni wangapi, ni tano ama sita? Ni sita, ni sita.
What's going on?
Nini kinaendelea hapo?
Take care.
Wacha nitafanya, wacha ni deal na hii story, nitamwalk tu saa hii.
I've got my team downstairs and a fully equipped retrieval van. Yeah.
Nimekuja pale vina mbogi yangu, tumekuja wale mapenguins. Actually, hao mapenguins sita au utawachukua saa hii. Mwanzo saa hii kijanangu amechizika na wao. Na wase na kuambia namna gani watoto wangu wako wanataka stori zangu, lakini saa hii wanaonekana wanabambika.
Put them in a New York apartment, they're gonna get beak rash and wing.
Unataka pale hivi kuweza kuweka mapenguin kwani kwa apartment yako mapenguin wanataka place ambayo ni baridi, wanapenda pale hivi samaki snow kwa wingi, na wewe mwenyewe unataka kuweka place na mama kuna joto. Ucio ni wana.
They're yours. Just not right now. I'll call you.
Wacha nitakupigia simu nikitaka pale hivi uweze kuwachukua. Mr. Jones naye aliona namna gani wacha aweze kuchomoka, lakini
He's got six of them, and they're Gen 2s.
Wasikia namna gani? Jones aliweza kumpigia mjinga fulani na akaweza kumwambia kwamba ameweza kupata wale mapenguins na wenyewe pale vi wanaonekana watakuwa ni wa bei poa.
For their cats. He's the bather.
Huyo jamaa alikuwa anataka mapenguins? Hapana. Yeye mwenyewe alikuwa na yeye ametoka upande wa pili kule kwa zoo. Alikuwa anakuja kuniambia venye na ambavyo nitaweza kupea hawa mapenguins dawa.
Kidding me?
Hapana mzai, niambia hawa mapenguins hawakujiwi.
I don't know, Billy. I'd make him promise if I were you. Do you promise me, Popper?
Ni promise hawa mapenguins hawataweza kuchukua. Ndiye kago promise. Napenda ku na hate ku promise.
When did I-
Don't disappoint them, don't disappoint them. Mwambie tu uta promise. Promise tu.
Okay, I promise. Kijana pale vile aliona buda manze hapo umeanza kunego. Manze na kesho nitaweza kumuk. Nitakuwa nikimukila sana wakati at least niende kubambika na wewe. Na wacha vizuri zaidi, wale mapenguins already washaanza kumpenda mwenzetu hapa. Asante sana. Mwenzetu naye aliweza kuwapeleka yani kuipeleka familia yake upande wa pili kwa kuchukua taxi. Kisha na maana yeye mwenyewe niweze kurudi upande wa pili. Hey, manze buda uko fumu manze bali niletea zawadi na ambayo sijaitaka. Yaani sijaipata milele dawamu.
Nice night.
We, na vile ndaigua kwina niki ũragwetha. Nasikia kuna niki na ambayo yenyemelea kwangu. Mwambie nitamnyoa kichwa. Manze watoto wangu wana kesho ndo wakoria. Mimi sitakuuliza kwa watoto wako wana kesho. Mwenzetu aliweza kurudi upande wa pili. Sasa Chaki, sikiza. Hawezi lala usiku. Ile kelele ambayo iko hapa nyingine mwenda. Wale mapenguisi wanacheza cheza nima. Sikatai, mapenguisi wanapenda watoto wangu. Lakini kwa nini yani wanakataa nilale? Cheki mapenguisi. Mazeni jogging jogging. Wewe! Muende mkalale.
No, shut up and go to sleep.
Shut up and go to sleep. Ama niweze kuwakatakata nyi wote niwaue. Na ni ihenya ihenya. Ah, rĩu nĩ kĩgũkũ na manze ka 6:30 kakigonga tu hivi mwenzetu wako on. Cheki sasa aliweza kuambia mapenguin wakuja walale, bedi ikageuka ikakuwa yake na mapenguin. Cheki manze. Ih, no gome no gome. Mapenguins na wao kina Brayo wanaanguka upande wa pili kule nyuma nyuma. Aliweza kukujia kachai hapa. Na leo pale hivi hayuko sura, ako na wale mapenguins wamemuongoza mbio.
Seriously, I'm used to living alone.
Waliweza pale hivi kufika place ya mama mwenzetu wewe ficha mzigo. Aliweza kumwagisha, yani aliweza kumwagiliwa kahawa. Ah, wewe ndio ana leo. Kisha na maana captain aliweza pale hivi kukuja kubonyeza bonyeza remote. Mwanzo alikuwa ameona mwenzetu akibonyeza remote yenyewe inaleta cartoon. Sasa aliweza kumbonyeza remote ikaweza kuleta movie ya DJ Deeds. Mwenzetu akashangaa ya. Mwenzetu pale yani wajinga wenyewe wameanza kwenda kujiangalilia movie upande wa pili. Kumbe ni movie yake Charlie Chaplin. Ilikuwa imewashikisha upande wa pili namna gani? Mwenzetu akaona hai, hiyo ni plan poa. Kama mapenguins wanaweza wakatulia hapo kwa tenje ama pale vi kwa TV wakijiangalilia movie the whole day.
Oh.
Mimi mwenyewe nimeonekana nimejua venye nitakuwa nikifanyana na wao. Na akaweza kuelekea upande wa pili kazini akiwa amewaacha wale mapenguins wakiwatch TV.
Where have you been?
Hey!
Mr. Popper, ninasikia kwamba uliweza kwenda na ukaweza kuhegeshana na yule madam kwa jina Mrs. Harris wakati ulienda kumtembelea kuhusu ile, yani kuhusu kununua ile hapa ama ile estate yake ukilipenda. Lakini pale vikari yetu alisema namna gani? Tumeweza kupata chance nyingine ya kuweza kupatana na yule mama. Mwanzo kuna party na ambayo inakuja hivi karibuni na sisi wenyewe tunahitajika area zenyewe hizo.
And character. Somebody like Jimmy Stewart.
Tulieni manze, tulieni. Niliwaambia kazi yangu nafanyaga mdogo mdogo. Na lazima nitahakikisha hiyo estate tumeweza kuibuy na jina ya kampuni. Nimwonyita kuomuti kanyageni kama wewe manze, mchele uishe maji.
And until we get him, you can keep your name off my marble slab.
Yes, niweze kufanya kazi ama tuweze kutafuta mzee mwingine. Motiethe tondu mũgwĩka kĩ? Shinda ukiongea tu hapo matope. Iki andũ marauga. Moja pale vitu tunaweza kudeal na wao. Kairetu na yeye, elewa mwenzetu alikuwa amemfahamisha kuna mapenguins ambao wako kwake manyumbani. Sasa Kairetu aliweza kuwa ameandika barua fulani na ambayo ataweza kuituma upande wa pili kwa zoo ili waweze kukujia wale mapenguins. Akisema kwamba wale mapenguins wanamsumbua mwenzetu Mr. Popper. Mwenzetu aliweza kuitisha ile karatasi.
Uncanny tracking ability.
Hapana, mapopa yani mapengusi wenyewe wanisumbui sahi. Walikuwa wananisumbua lakini sahi inaonekana wanapendana na watoto wangu. Wewe ulimo waku gate ni urato mabarua eno, hiyo ni upuzi.
Cold enough for you? Glad you're comfortable. Ow! Hey!
Alikataa pale vi kuweza kutuma ni ile barua. Upande wa pili jioni aliweza kukuja na masamaki hizo. Ni kuweza kuwatuliza watu ama pale vi kuwatuliza wale mapenguzi. Watoto waliweza dunda inadi.
Fresh.
Kufika hapa wakaweza pale vi kupata.
It's not bad if you keep moving.
Buda pale vi wacheza na wale mapenguins. Ule msimu wa winter ushafika already.
Otherwise I get wig mage.
Dad, are you okay?
Dad, uko fomu? Eh, niko poa, mimi niko poa zo. Eh, mimi mwenyewe nacheza cheza na hao mapenguins. Na leo anawaheta hao mapenguins. Jo ile kelele namba wanakuanga nayo.
Yeah, maybe they are a little cooped up in here.
Waliona hataweza kukalia, yani kutulia upande wa pili kule kijani. Wakaweza kuelekea upande wa pili uwanja. Treat waweze kuona kama wataweza kutulia area zenyewe hizo. Mapenguins nao wanaambia namna gani waseni mweze kujichomoa zo ama mweze kukuliwa na mawili. Kale na yeye hapa anaonekana ako na ma stress zake. Mapenguins aliweza kushtukia dushi. Dushi yeye mwenyewe akaweza kuburuka manze na yako na mabawa. Kapteni yako na namna gani manze, hata mimi siku moja nitaweza buruka. Hata mimi nitaweza buruka tu zekai.
Flight envy?
Unaona kama utaweza kuburuka?
Hiyo ni wana. Wewe mwenyewe uko na fins, hauna mabawa. Hiyo ni upuzi na ambao uko nao huwezi ukaburuka.
Fish than fowl.
Tawirore. Ah, manze buda huwezi niambia tu hivyo. Oh. Wow, buda kamtucheze, mbona unataka kujikaisha hapo chini? Oya, wacha pale vini kamtucheze.
Come on, Jenny.
Jenny kuja hata wewe tuweze kucheza mapenzi na wako namna gani, hata sisi tunaweza cheza boli. Kaletu aliweza kukataa kwenda kwa ile game. Sasa cheki upande wa pili lika game kama ni na Man City. Cheki kina Haggard manze mbio mbio tu. Chenga chenga na kabila. Manze twende tukiendaga tu.
Could be a yellow card.
Kama washikisha upande wa pili kule. Kisha na maana kijana ni goal. Hapa pale vindi ya defender upande wa pili aliweza kuongoa ka ball. Wow. Kaliweza kumkujia sister upande wa pili. Buda alianza kumchochoka ile tu manzi ati kwa sababu ni academy siwezi cheza game na wanaume zo wataweza kuniangamiza. Hiyo ni wanana ambao uko nao. Chukua ball na kuja kucheza. Karetu akaona haina noma, acha mimi mwenyewe ninge uanzo. Gikuga gitingithaka na ni wana.
Yeah.
Wayai! Aliweza kupatikana moja jo. Haya onakionekea kona ithuĩ tũgwa jeshi. Wolande wolande. Manze. Kuelekea upande wa pili majioni nyumbani. Walifika hapo pale vile wakapata kiatika yuko kai na kiatika yuko hapa siku si ni kunoma. Lazima tuelekee upande wa pili kwa keja. Cheki waliweza kupata na kiatika manze. Juzi iliweza kunipea dhao tano ni kwa sababu ulikuwa na penguin moja. Saa hii naona penguin sita manze. Unafaa unichote. Ke tondu wendire mbia kwĩ.
Scout kid.
Penguin naona na namna gani manze tunaweza cheza cheza ile zenyewe hizi. Kawaida pale vile yule penguin kwa jina Abrayo. Kiatika naona namna gani manze huyu jamaa hata analipa kuliko renta. Upande wa pili sasa wakiweza kuwatch movie. Cheki madhe aliweza kumwook na aliweza kumwook na Brayo. Huyu nimempata upande wa pili kule barabarani akizurura.
Figured it was like that time you lost Janie at me.
You lost me?
You're never lost. I simply failed to maintain visual contact. It was less than an hour.
You're liking it. Night?
Really?
Yeah.
Cool.
And Rick and I are celebrating.
You got the grant.
Yes.
Wow. I'm really happy for you.
Thank you. You know, I was planning on having him stay at Mom.
Rat. Mama mwenyewe na yeye aliweza kuja hapa na akaweza kumwambia mwenzetu kwamba you are under vacation ama pale hivi you are under kazi upande wa pili side ni Africa, Ghana, kwa siku na ambazo hataweza kuzihesabu. Inaonekana ni kama wiki mbili tatu hivi. Watoto wakaweza kuulizwa kama wataweza kukaa na budake, wakasema ni poa. Sasa mamani aweze kuaga watoi, at least ndiye aweze kuelekea manyumbani mwanzo kesho. Yes, ndiye aweze kwenda kujitayarisha mwanzo kuna yani kesho yuelekea upande wa pili side ni Ghana.
You too, Loudy.
Captain, hata wewe manze goodbye manze, tutaweza patana hivi karibuni. Lakini na maana madhini aweze kuchomoka. Watu ndio walioshindwa hapa wakiangalia Buddha.
You like Mom.
You like Mom?
I do not.
Ah, I do not. Mimi simpendi mamako kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui kama yeye mwenyewe yuanipenda. Ni anaongea stories yako. Huwa anaongea story kunihusu?
Me?
You're acting weird.
You acting weird. Mzee nitakugusitie kiwa Jakoya. Mbona unakaa kama venye yani mwenye amechapa kiwa Jakoya. Upande wa pili, nyakati za majioni jioni mwenzetu ndiye ana bahati. Kwa bedi yake wase wameshajiandaa. Hii kai. Hale leo ndathi gũkoma na imani mathĩna moru mũno.
Everything needs
Siona ambaye aliweza kufuata, ilibidi mwanzo leo kuna party na ambayo inaendelea upande wa pili yake Mrs. Harris.
Absolutely.
Sasa mwenzetu aliweza kuagiza mboch wa kuweza kukuja kuangalia hawa mapenguins. Aliweza kutumwa Waledia. Waledia mwenyewe ndio aliweza kumuka na wikara wega. Hapa lazima uweze kusumbuana nao. Kumbu mwanzo kuna wasena ambao wako huko ndani. Sitakwambia ni kina nani. Lazima uhakikishe mwache kipoa. Nema. Nitaweza kuangalia. Unakuja saa ngapi? Nitakuja mwendo wa saa 4 kamili. Wow, wacha Waledia aone wale kai. Hawa ndio naangalia. Ati wajira roka thaa cigana?
So you'll be home by 10?
You be home by 10? Kitu kaa hiyo, siwezi nikachelewa.
Just keep the Chaplin movies going.
Waache tu waweze kuwatch movie hapo. Wakiweza kuwatch movie watakuwa na noma. Mwenzetu akaweza kuchomoka upande wa pili kule outside. At least sasa ni aweze kutafuta dingala kuelekea kwa ile party na ambayo ni yake Mrs. Harris. Wala pale hivi hakuna mataxi na ambazo zilimo. Ikabidi sasa ni aweze kuchapa kalesa. Kufika hapa akaweza kupata kuna kipenguin kimoja kimchongo. Manze akaanza pale hivi kumiss mapenguin wake. Mara hiyo hiyo akaweza kumpigia ama pale hivi kupiga simu upande wa pili kule manyumbani. At least aweze kujua male mapenguin wako namna gani.
He's adorable.
Mapenguin wako manze wamezubaishwa na movie zo. At least pale hivi wamebambika mambo mbaya. Wale asiwe na habari waliweza kukalia TV. TV yenyewe ikaweza kubadilisha station na yenye ilileta whale. Whale iliweza kupata mdomo. Akaona pale hivi watakuliwa waletia. Kai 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 kai. Bio. Sasa bio. Aliweza Aliweza kujiondoa mbio mbio, akaweza kuacha mlango ukiwa umefunguliwa. Captain mbio mbio, umai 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 umai. Brayo naye anatupa mbao. Uma anatiga oria.
And shrieking, cackling, and
Wow, Jose aliweza kuamua upande wa pili kwa caretaker. Akuja kumwambia caretaker namna gani manze Mr. Popper na kelele na ambayo inaendelea kwake. Nasikia ni kama kuna wasee ambao ni wengi zaidi. Caretaker aliweza kustukia mapengo ndio ni maadhi. Hao mapengo wameweza chomoka tu design ka hiyo.
I feel like I can hear them now. Sorry, Ken.
Sorry, Mr. Popper yeye mwenyewe ni tenant mzuri na huwa ananilipa pesa na ambazo zinanitosha. Captain, yeye mwenyewe pale vini anaongoza mbogi. Yaweze kufuata mwenzetu place na mama ameenda kufika hapa. Adhio, adhio, toneni hivi buda, toneni hivi jeshi, mbio. Mwenzetu alikuwa anakuja kwa ile party yake Mrs. Harris. Mwenyewe alikuwa ameita hii party ili aweze kujua kama ataweza kupata mzee na ambaye ataweza kununua ni ile estate. Mwenzetu alikuwa ameweza kuitisha kaile tu penguin mzinga fulani hapa na ambao ulikuwa ni wa 1912. Sasa mzinga yani mwenzetu ni aweze kwenda kumzubaisha madhi na ile yani na ule mvinyo. Penguins nao ni kupita mbio mbio, lakini pale vibrayo kufika hapa aliweza kuona manzi. Huni kasa wetu. Manze buda boss iza sana, iza sana uliweza mchongo. Na kakaweza kujiangusha. Ukira tuthie kuria turathie funda. Ni uko na ujinga hivyo. Wote wameandamana, wameelekea upande wa pili kumfuata mwenzetu. Mwanzo mwenzetu inaonekana ameweza kujificha. Aliweza kumpata Mrs. Harris hapa.
What a pleasant surprise.
What a surprise. Mbona uko nini unafanya hapa Mrs. Harris? Unaenda yako ulia liki uweka, liki ureka todo.
Please.
Goja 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 goja. Sisi tuko na yetu na yetu yenyewe ni ya 1912. Mwenzetu sasa niweze kufungua kifuniko. Kufungua kifuniko wewe. Hey, singekuwa mdomo ya wanyoto. Niki wa githaka. Pengine pale vyako stand by.
92.
1912 hata sikuwa nimezaliwa niweke yako. Kaje kilele kaje kilele. Lakini kabla niweze kumwekea madhe aliweza kuitwa. Ah, huu ni wana. Mwenzetu akaona hapana, hata mimi mwenyewe naweza nikakakunywa. President mama walikuwa wamesimama na Wamegui. Wamegui naye ametulia pale shino. Huyu jamaa ni mbana eh. Mwenzetu naye akaanza kukunywa, akaona pale vile Wamegui yomuangalia. Amegui ne keke unaye na kunywa hapa na mwagia kwa mdomo. Usione wana wewe naguo. Kai. Na mama mwenyewe nimeweza chomoka. Wamegui ndiye aliwacha hapa hivi akiwa ameshangaa. Mapengo inao captain akiwa ameongoza mbogi. Tuona namna gani hapa ni twende tukiendaga wasee. Lazima pale vitu tuweze kuhakikisha tumempata huyo msee. Atuambie kwa nini aliweza kupotea. Mwenzetu na yeye lazima aweze kuhakikisha amemfuata Mrs. Harris, at least aweze kumconvince, aweze kumuuzia ni lile estate na ambayo aliko yani ako na haja nalo, kwa sababu hilo tu ndilo linaweza likamruhusu kufanya kazi kwa kampuni yake yani Mr. Franklin ukilipenda. Lakini madhe yosema hapana, wewe jamani, niliona wewe mwenyewe hauko potential kuweza kufanya kazi kwa ile yani kwa hii estate, kwa hivyo niliweza kutafuta mwingine. Mwenzetu aliweza kuona wale mapenguzi wake, wapenguzi nao waliweza kumcheki mzai, wewe uko hapo, wacha tu tukimokingi cheki vijana ambavyo pale vizi napanda panda upande wa pili kule juu juu.
By now.
Mwenzetu aliona hapana manzi. Madhini unaigua unani kuna tu upande wa pili kule chini chini venye dunda venye inabamba. Tuteremke upande wa pili tukadansi ine matoi tukaine unani kuna kuna at least pale vika taweza kutubamba upande wa pili kwa elevator bio bio. Mwanzo pale vi mwenzetu wa yani yuamharakisha madhi, ndio maana hawa mapengo za sikuwa amemfikia mapengo nao amemwok bio. Manze mbona unatufungililia upande wa pili kule nje nje, lakini sisi wenyewe tunajielewa. Wakizidi kuzurura zurura aliweza kupata na furugu furugu naye alikuwa amebeba maji ikamwagika upande wa pili. Captain akakumbuka namna gani tunaweza tukapiga simu, twendeni wazee, twende tukiendaga jo ama pale vile kuchafua rodi. Cheki president mama wanapita, kuna wasee ambao ni wengi zaidi. Sasa pale vile wasee wanashaka leta ishi chaji upande wa pili nao wasee yaani mwenzetu yafuatana na wale mapenguza wazee wengine wanafuruwaruwaru ole roriko kamzae pale vina yake uyotembea wewe wathi kũ tũgathiĩ andũ rudi upande wa pili juu juu. Mwenzetu nani kuweza kumzupaisha Mrs. Harris at least asiweze kuona wale mapenguins. Ai ai leke kapteni amemukumia kamzai kai eto ishi wewe we haha waliweza kupata mogeki ruka wewe upande wa pili kule underground. Kile penguin ndiye aliweza kushangaa cheki waliweza kuharibu kila kitu. Ah, Mrs. Harris aliweza kustuka. Ah, we leta uruaro, leta uruaro. Manze manze, leta kiatu. Leta kiatu buda boss. Leta yaani kiatu madhera.
Yes.
Nani umeweza kuleta haya mapengu? Ni mtumia ule, ni mtumia ule. Nilisema aje hapa hakufai kuleta mapengu. Captain aliweza kumcheki mwenzetu. Yule yale ndo ule ndo ule. Mwenzetu naye akaona namna gani hapa ni kuweza kujitoa. Mapengu nayo wakaweza kumfuata unyo unyo. Mr. Poppers ndiye alikuwa ameleta wale mapengu na no gugaga.
Sasa akielekea manyumbani amebonda.
Like you, I don't need you, I don't want you in my life!
I don't like you, I don't want you and I don't need you in my life. Ni nini mlikuja kwa maisha yangu? Cheki wote wameinama. Vile kimeumana manze. Lakini Mr. Jones bado yamfuatilia mwenzetu hapa kwa sababu yataka wale mapenguins. Anajua vizuri wale mapenguins wana cost pesa na ambazo ni mingi zaidi. Na akijua yani anajua akiweza kuwapata, ye mwenyewe atakuwa ni mzee na ambaye atakuwa na pesa moba.
Yes. Pronto.
Nakwambia wale mapenguins waliweza kuharibu mambo zo.
Hey, Dad, come on.
Sasa ni amua pale vini kuweza kuchora mishoni. Anahitaji ama pale vi yuaunda blueprint ya lile estate baada ya kuweza kulinunua ataunda nini?
Fine.
Kairetu na yeye upande wa pili hapa kanaonekana kamejam.
Said I'm fine.
Hey, I know I blew it before, but
Ni nini Kairetu na umenijamia? Actually madhe ako hapa. Wacha tuende kwa madhe. Mwenzetu aliona hapana. Kairetu anaonekana kuna chenye na ambacho kinamsumbua. Sasa ni aweze kumfuata hadi upande wa pili kule kwa elevator, ajue Kairetu nini ambacho kinamsumbua.
To go out with Brandon Yee.
Manze, imagine pale Vision ndiye ameweza kumwambia Brandi waweze kuelekea naye upande wa pili kwa dance na ambayo alikuwa ameweza kunialika. Hiyo ni kunibebaje buda boss?
So great, right? Cooper's gonna ask me to snowball dance.
Imagine tumekuwa na huyo boy tangu tukiwa class 3 na yeye mwenyewe wakati tumefika class 8 ndio anaona niruke. Imagine hiyo sio story pomo. Sasa ni kusikiza tu. Ehe ehe.
Dad.
Eh, ehe.
Oh. Who's Brittany again?
What is Brandy? Muthe, Brandy ni best friend yake yani yake Jenny hapa. Wewe mwenyewe unaanza kuuliza maswali za kijinga. Okay Jenny, tulia tulia tulia. Kuna kitu moja na ambacho unafaa ujue. Nilikuambia vizuri, hata Beyonce yeye mwenyewe anakuwa anakaka na bodogi wake. Hapatajigi hahitajiki mwanaume. Wewe mbona uhitaji mwanaume? Wachana na Jose ama pale vi wachana na John Day. John Day mwenyewe ataweza kuona pale vi, yani umeweza kuachana na yeye na utaweza kupatana na bao na ambaye ni wa haja. Hata mimi mwenyewe nakumbuka nikikatia madhako niliweza kuwa nasumbuliwa na mademu wengi, lakini mimi mwenyewe niliweza yani kuchagua madhako tu. Mutheni wathia wega hau ũguo. Haya, wewe na hizo ni advice gani na ambazo unampea mtoto wako swali?
No, you know what? Maybe she doesn't want advice. Maybe she just wants you to be her dad and listen.
What if my advice is amazing?
Hiyo advice yangu inaonekana ataweza kuihinda nayo vizuri, itaweza kumpeleka vizuri zaidi.
Kiss.
Aliweza kufika upande wa pili kejani. Sasa pale vini aweze kuja kuyatema upande wa pili toilet. Lakini pale Ivela, even five, yani 5 minutes.
30 seconds of
Siwezi hata nikapata sekunde 5 za kuweza kuwa na ka privacy. Lakini captain pale vi hapa yuavimba na mwenzetu. Okay, nataka kusikiza, niambie. Jirori orenda ajigue. Hata mimi nataka nikiuleta. Hata mimi nataka manze, mwenzetu aliona hapana. This is not fair.
Not fair.
Not fair. Mbona mnanisumbua? Asema habari pengu nataka kumwambia nataka kwenda toilet. Here. Unataka ulikuwa unasema hivyo? Ndio hiyo, ndio hiyo. Twende tukiendaga zo.
Is that what you were trying to
Ulikuwa tatu hivyo? Ndio, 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 ndio. No, ukiona weka huko. Mimi pia, mimi pia. Wote pale hivi sasa mwenzetu ameweza kukaa. Yaya ni kama ameanza kuunderstand mapenguin. Eh, ni, tuendelee, tuendelee.
That is some good.
Laudi acha pale hivi kunisumbua akili. Sasa kuna kitu moja, kuna stingo moja na ambayo nataka mjue. Nikiwaambia mfanye kitu mnafanya, sawa? Eni, na kisha na maana mwenzetu akaanza kutafiti kuhusu wa mapenguins venye na ambavyo unaweza kuwa mabeshte zaidi. Hadi nyakati za majioni jioni akielekea manyumbani, mwalimu akienda na watoto, yeye mwenyewe anaenda na penguin, watoto wanashangaa, ya nike kioru na osio. Wow.
Polar ice caps.
Right, wacheki namna gani hadi jamaa akiwa majumbani, nyakati zikifika ni za kuweza kuomba, anaombea chakula chakiwa cha wote wakiwa wote saba. Mwanzo wako na mapenguin sita, na pale vini wa saba cheki, wengine pale vi wanasumbua na nyakati za majioni akielekea kijani kama kawa cheki akiwa na mapenguins zake. Hata mimi mwenyewe naweza kuwa penguin wazee. Sasa tena tukiendaga jioni ya leo, watoto waliweza kufika upande wa pili manyumbani. Mzae alikuwa na stingo fulani na ambayo alikuwa anataka kuonyesha hapa. Asante sana. Stingo yenyewe cheki.
Shuffle, ball, lunge. Step ball change, step ball change, step ball change. Word.
Kawaida Brayo lazima aweze kujangusha chini zo.
Somebody didn't show up for rehearsals. Not mentioning names.
Ah, seni kama wako na upuzi jo. Muthe ayo ana muno thiko tuli. Aliweza kuona Kairetu ni kama kuna jambo na ambalo linamsumbua. Ikabidi sasa ni aweze yani kumkaribia Kairetu ajue ni nini ambacho kinaendelea. Lakini leo hii Kairetu hajakuja na mambo mbaya, amekuja na mambo mzuri. Manze buda nakwambia namna gani? Johnny aliweza kunitia date jana. Akaniambia ile dance na ambayo inakuja hivi karibuni tutaweza kwenda na yeye.
Sasa kukubaliana waende wakambaie kairetu nguo. Sasa cheki, hawa ndio wamekuja kubai manguo, lakini ni kama wamekuja kutuna area zenyewe hizi.
Dad.
Kairetu naye akiwa upande wa pili kule ndani ndani kwa changing room, anachange pale vima nguo akisema zinakaa vibaya, lakini Buda anamwambia namna gani, tokeleze huku nje manze tuweze kukucheki at least tukuambie ukweli.
Fine.
Okay, haina noma. Kairetu aliweza kuchomoka. Wow! Wanaume wote waliweza kushangaa juu. Here, here, ngoja, ngoja, ngoja. Kairetu nikagira gaka.
Actually look beautiful.
You look beautiful. Hadi brother alimnoki.
Dad.
Ah, muthe na yora ukuona atia?
You're an angel.
You are an angel. Unakaa malaika haki ya nani? Manzi hadi mimi mwenyewe nimeanza kunoki na wewe. Ndio tukaona namna gani? Manzi hii inaweza kunywa Johnny. Mzee hauna halia, hauna halia. Sasa nimeweza kuongea. No kile ndauga ati kindu na kimwe ndanyitithania. Wazi waliweza kuelekea hadi zaidi ya pili ruti ni manyumbani. Asante sana. Kufika hapa pale vile waliweza kupata mapenguins. Ni kama pale vile wameandaa laini fulani hapa. Kareto ni alikuwa wa kwanza kuweza kufika na akapata hawa mapenguins, kuna mamawe fulani na ambazo wameweza kuziweka hapa. At least kuna mambo na ambayo yako hapa, kumbe yalikuwa ni mayai. Mzae kuja ucheki. Mapenguins wameanza kutaga mayai.
No.
Wow, hata mimi mwenyewe nimeweza kufurahi. Sasa sisi, we captain umeenda wapi? Mimi mwenyewe huwa sitaki mayai. Wacha niende nikienda anga. Kijana naye Bobby kufika hapa alishangaa. Wow. Sasa mnataka kutuambia tutakuwa na machicks ama pale vi watoto wa hawa mapenguins? Kitu kaa hiyo, kitu kaa hiyo. Watoto waliweza kufurahi. Mwanzo sasa wamejua namna gani Buda sasa ameweza kuleta zawadi na ambayo itaweza kuwa mob. Aliweza kumpigia bibi ya Amanda, niweze kumuita ile zenye hizi bio bio. Umbe Amanda naye alikuwa ameenda date na kijana akajua niki. Naletea ule, naletea ule niki nego uraga. Nilisema huyo nikita ngoa kichwa. Tuko na Niki, no, behave, behave. Lakini sasa mwenzetu anaweza akabehave, lakini mapengu ni wana, yani hawamjui Niki na wameanza kubweta. Lakini haka nikanu magakwale.
Ready? Rick.
Huyo yaitwa captain. Na kisha la maana kuna mwingine unaitwa Fati manze.
Stinky. Waves. Meetings.
Wow, cheki. Kuna mwingine naye huyu anaitwa kupiga nduru zo.
You gotta see this.
What am I looking at? What?
Just miracle, that's all.
Hold on, is that
eggs? Three of them.
Wazi, cheki. Madhe kufika hapa aliweza kushtuka. Kufika akaweza kupata sasa mapenguini wameweza kupata watoi.
Cool.
Na hili litakuwa jambo yaani jambo poa. Watoto nao waliona namna gani hawa sio wanafaa waweze kurudiana. Nikiona nake akomera Kenya mu ule amelalia nini? We sio hiyo, unalalia ingine tu. Oh, ni sawa sawa si sawa si. Acha pale video za kulalia tu hapa.
Must be kind of hard on him.
That together though.
It's nice.
It's nice. Umeweza kufanya kazi na ambayo ni ya haja zaidi. Hata mimi naona mmefanya kazi. Mom, Buda alikuwa anauliza kama mtaenda date ate.
Mom, just do it.
Mom, wewe enda tu kwa hiyo date. Wacha story mob. Ni maana iko the date hiyo. Kumbe Buda nani aweze kuja upande wa pili kule aweze kujitayarisha. Please na mama yajitayarisha, captain yuko hapa anamwambia namna gani kule underground funga, funga zip. Wazi. Na huko ugikatia. Wewe ni achishe Buda jo.
Got a reservation at Jean Georges, which is almost impossible unless you're dating the Donald.
Aliweza kujitayarisha sasa ndio aweze kuelekea date. Naelewa? Mapenguzi wenyewe ni kama wameshaelewa hii story. Akaweza kuambia namna gani muweze kutulia hapa na watoto. Mimi mwenyewe naenda na nirudi. Sikai sana.
Pepperoni.
Na kisha Raman aliweza, yani akijitayarisha kwenda date, aliweza kupigiwa na Penguins. Akaambia namna gani Mrs. Harris yamhitaji upande wa pili kwa lile lile hotel ama kwa lile estate na ambalo yeye mwenyewe alikuwa anafaa aweze kununua. Kwa hivyo mwenzetu akajua namna gani hapo sasa ndiye ataweza kumpeleka bibie date. Aliweza kupeleka ile zenye hizo, lakini mwenyewe yuwapeleka, yuwampeleka kwa kale kameza na mpaka mwenzetu yuwa akahit. Actually nataka pale vitu weze kukaa kwa hii ya katikati yenyewe itaonekana ni ya kufana zaidi. Asante sana. Waliweza kutulia area zenyewe hizo, mamani aweze kuwaletea menu at least ni waweze kusoma chenye ambacho kiko area zenyewe hizi. Lakini mwenzetu wacheki namna gani kuna ile meza bado ya isorora sorora, na huku akizidi kumsorora Mrs. Harris aone kama ataweza kumpata. Mwanzo uasikia kwamba namna gani alikuwa anatumia jiwe moja kuweza kutwanga ndege wawili. Bibi ndiye aliyeshangaa, mbona unaangalia lile meza hivyo? Sijui nitalia, sijui nikuanzishie wapi, sijui nikuambie nini. Kwa nini unaangalia ile meza? Niambie tu tafadhali.
Okay, mwenzetu alikosa otherwise. Mimi nikiwa mtoto mdogo, budangu alikuwa ananileta hapa wakati na ambamo yeye mwenyewe ako manyumbani. Na alikuwa anahakikisha kwamba tumekuja na tukaenjoy hapa mimi na yeye na madhe.
It was about the only time I ever got to see him.
Na tangu ile wakati na ambapo Buda aliweza kutoweka ama pale hivi aliweza kukosa kurudi manyumbani, mimi mwenyewe sijai taka kwenda kwa lile meza. Mwanzo unaonaga litakuwa likinikumbusha mambo mabaya. Kai, unataka kuniambia tumeona kwa muda wa miaka 15 na hata hujawahi niguzia stori zingine kama hizi?
Man, Mr. Popper.
Eh, ni kweli wewe ni Mr. Popper haki ya nani? Mwenzetu aliona namna gani? Upande wa pili tavern on the, yani on the green. Story yao ni kama imeisha hapa. Sasa wenyewe ni msimu wa winter, waenda wakaskate. Kuuza manze bibi yangu twende tukaskate. Wazi kabisa. Asiwe na habari. Alikuwa anafaa aweze kupatana na Mrs. Harris na hakuweza kupatana naye. Kumbe Mrs. Harris alikuwa tu hapa akaona, oh, ulikuwa unaniita hapa kuja unakuja date. Cheki upande wa pili kule kwa skating. Wenzetu sasa wameshikamana hapa area zenyewe hizi, na venye wameshikamana bado wanazidi kuongea mambo yao mawili matatu at least. Waone kama wataweza kurudiana area zenyewe hizi. Cheki.
I brought a girl here once, long time ago. It was closed.
Hii maisha nilikuwa nayapenda wakati tulikuwa na wewe, lakini wewe mwenyewe ukaamua ni kuweza kunidivorce tu design kama hiyo. Na hiyo sio story poa ama story mbaya, lakini chunga tu zaidi. Mwanzo ni anytime usikie tumeweza kurudiana. Na tena tunaweza kurudiana tu hivi karibuni, uone kama ni mchezo. Inaweza kuwa story yenyewe ni lakini madam alimwambia hapana, mimi mwenyewe tuliweza kosana na yeye, na kama tuliweza kosana na yeye, hiyo story yetu ni kama iliweza tu kuishia hapa, aliweza kuangukania. Hey.
Oh.
Madam aliweza kumwamkia jamaa wake upande wa pili kule juju. Unaonaje? Makai we molito, we molito, we molito, toka juu yangu, toka juu yangu. Kai. Mwenzetu aliweza kujaribia tu design kama hiyo. Majioni aliweza kuelekea upande wa pili manyumbani. Kufika hapa akaweza kupata mlango umefunguliwa. We, kiateka, nini ambayo inaendelea hapa? Kumbe ni Mr. Jones na amekuja kuwakujia hapa penguins. Amekuja na badge. Badge? Badge ya zoo hiyo ni wana. We, nini unafanya kwangu?
These birds have eggs, Mr. Popper.
Yaani unataka kuniambia hawa mandege wako na hadi mayai na wewe mwenyewe hata fikiria kuwapatiana. Kama ndio wana hatia.
Really?
Eh? Unajua hii ni maisha ya, hii ni story mbaya zaidi. Nikiweza pale hivi kustaki kwa wanazoo, wewe mwenyewe utachukua, yaani hautakuwa na bahati. Cheki, hatunawekea TV wajiangalilie movie. Hiyo ni ufara gani na ambao ulionao jamaa?
Just shows what you know. That's a cheese drawer.
Hiyo ni story na ambayo uko na, kama wanahitaji ice kuna fridge, wataweza kujiweka upande wa pili kwa fridge. Na nishia smoky. Na nimekwambia hizi mimi nawapeaga smoky ni ufala. Hii ni wewe mwenyewe umeweza kuleta hapa ati ndio uweze kusikiza wasee vibaya ndio waweze kukubali uchukue penguins. Sikupatie ma penguins. Ni wewe kwa gwikaga wenda.
Yeah, but
Yeah, mimi mwenyewe napea hawa mapenguins chenye ambacho wanahitaji. Uko na uhakika unawapea chenye ambacho wanahitaji?
What they need. I am giving them exactly.
Yes, I'm giving them exactly what they need.
Giving them love.
Love. Ate, unapea ndege mapenzi. Ucio ni wana.
Children.
That is nonsense.
They're animals.
Hawa ni wanyama. Na wao wenyewe wanahitaji mapenzi, wanahitaji chakula, wanahitaji yani eyes, na wanahitaji mambo zingine. Na hata wanahitaji kukuliwa na hwera. Wewe acha kusema hivyo tu. Wacha tuone nani na ambaye atapendwa. Mwenye ambaye ako na samaki ama wewe mwenyewe mwenye ako na mapenzi. Wote waliweza kumwendea Mr. Jones mwanzo hadi captain.
Traitors.
Traitors. Nyinyi wenyewe ni wasaliti wabaya jo.
God, Popper. These penguins can only survive.
Popper, acha tu nikwambie ukweli. Hawa mandege wanahitaji place na mama wanajua chenye ambacho wanakifanya. Wanahitaji chakula. Mwenzetu siku na ambayo iliweza kufuata. Cheki upande wa pili soko. Aliweza kukujia samaki. Ndio tena yeye anamuuliza, umekujia samaki wa kazi gani? Ikira tu umena, ikira umena wewe, acha ujinga.
Always have a plan, Pepe.
Hawa ndio wataweza kunisaidia niweze uka. Hiyo inaitwa tilapia, hii inaitwa tilapia.
I smell bleach.
Ah, mimi sitaki tilapia yenyewe inanuka vibaya. Mimi mwenyewe nahitaji omena yenyewe itakuliwa kwa siku mob.
You need to procure your promotion.
You need to procure yani your promotion, lakini mwenzetu wasema hapana, chenye nahitaji saa hii ni chakula cha wale mapenguins. Kisha na maana upande wa pili kule makejani niweze kupika naye, yani kuweka ice upande wa pili. Mwanzo hao mapenguins wanahitaji tu ile ice ukilipenda. Watoto ndio waliweza kufika ile zenyewe hizo wakapata buda ni yeye mwenyewe wa upande wa pili.
Ready?
Young Gentoos need an ice shelf at 20.
Young chances na yani chances na ambazo zinaweza zikafanya tuweze kuishi na mapenguzi ni hizi ice. Kaile tu alianza pale hivi mchezo. We madam, wacha kunipiga na ice upande wa pili kezani. Na hiyo ni wanana ambao ulionao. Mnadhani hata mimi mwenyewe siwezi piga mtu nayo? Alianza pale hivi story ni kama mchezo area zenyewe hizi. Kumbe Kemelia neiba wake mwenzetu alianza pale hivi kukuja kutafiti tafiti. Yeye mwenyewe pale hivi alikuwa ni wale wasee ambao huwa wanarukia ama pale hivi wanakimbilia mambo za wenyewe. Hata huwa washughuliki nayo cheki. Mwenzetu pale hivi anaeka ice na kija na maana anafunikia kairetu. Nimechukua video, nimechukua video. Asiwe na habari, mwenzetu nao mapenguzi wako kimoja. Ka video niko nako hapa. Aliweza kukanyaga, yani kukanyaga upande wa pili kisha kasimu kakunywa maji. Yani kai, karibu gako na nikagiriko. Nasikia madhako akicall. Sikia venye simu yako inalia vibaya hizo.
I'll be telling the board about this.
Nimeenda kuambia caretaker hapa kuna mapenguins ambazo ziko hapa. Anafaa kutoa area zenyewe hizi. Asante sana. Nyakati za majioni watoto wakiwa wamelala, mwenzetu aliweza kuamsha na akaweza kuambia wakam area zenyewe hizi. Mwanzo kuna jambo na ambalo hataki wao wenyewe waweze kulikosa. Aliweza kupata kwamba mayai ndio yakati ya nayachi. Aha. Kisha na maana captain ametulia tu hapa, angojee tule tutotoni tuweze kuchomoka. Hii ni watoto wangu, hii ni familia yangu na ile ni familia nyingine. Cheki. Tule tu penguins tuliweza yani kuyachiwa. Wow! Wote waliweza kushtuka. Manze, hawakuwa wanataraji story kaa hii inaweza fanyika kwa haraka vile. Kumaanisha namna gani wamekaa na hawa mapenguins kwa muda mrefu.
Reminds me of you guys.
Sasa tumeongezewa tu penguins twingine tuwili. Lakini sasa kuna yai moja na ambalo lilikuwa ni lake. Yes, Mrs. Captain, lenyewe limekataa pale vini kuweza kuiacha. Sasa cheki dorora mambo. Upande wa pili kwa keja yake Mr. Poppers. Yenyewe imegeuka ni kama upande wa pili side ni sketi cheki.
Oh, sorry.
Ah, watapiga kaira tu. Hatia kuguthana. Wacha kunipiga na ice. Kina Penguins na wao pale vicheki. Nikuweza kuchapa upande wa pili madhe kufika hapa alishtuka. Basi hata sijaenda siku mingi nimekuja nimepata jumba limeweza kugeuka.
This is coming together, huh?
Kare huo.
I'm still waiting to be a dad, huh?
Na nini naendelea pale? Mapenguzi wanasema ili yai haitaki pale viku yacha. Lakini mwenzetu anaona hapana, hii yai lazima tutaweza kuiacha.
Cross chickens, okay.
Wewe toka ataenda ukasketi. Na baadaye aliweza kuaga familia yake niweze kuelekea manyumbani. Yes, familia imeweza kuelekea manyumbani ikiwa na furaha, lakini mwenzetu hapa amebonda. Mwanzo kuna yai moja na ambalo bado halijayacha, na hili lazima aweze kutulia hapa, atulie na kina captain, aone kama yai yenyewe litaweza kuyacha. Ndugu mpenzi mtazamaji, mwanzo ameshakuwa na mapenzi na ambayo ni kati yake na wale mapenguins ukilipenda.
You're falling asleep.
Hadi nyakati za mausiku usiku, bibie yuampigia simu, kumbe mwenzetu ametulia tu hapa akiwa amegojea lile yai liweze kuyacha. Bibie na yeye amwambia hapana, mimi mwanzo ni kama nimeanza kukumiza, lakini sijui kataumana namna gani.
Good night.
Cheki, hadi aliweza kuwa analala pale kwa lile yai atriza liweze pale vikuona, yani aweze kuona kama litaweza kuyacha. Asubuhi na mapema aliweza kusikia mlango wake ukibishwa. Kufungua akapata ni kina Franklin. Weza ma, tumeweza kukuita tu jana na bado hujaamua.
Heard anything about the tavern?
Tukaweza kutumia missed call saba na bado hakuna hata moja imesikia. Actually nilikuwa na kahoma, niliweza kuingia pepe, yani nikwambia Pepe Penguins.
Yeah.
Kitu kaa hiyo. Lakini kina Franklin waliweza kuingia hapa. Kufika hapa waliweza kupata mapengu. Asi?
Fired up the old Zamboni.
Yani ni kama tuko upande wa pili side ni Zambondia.
Wednesday.
Cheki mwenzetu ni kujua mali. Yani ni kuondoa mauaro kisha na maana kukaa testing.
Gone insane. I've seen this before.
You are all insane. Jamaa mwenyewe unaonekana kama umeweza kuwa chizi.
Popper. The tavern.
Oh, the tavern.
The tavern inakaa namna gani?
Roger.
Actually the tavern, goja goja goja.
What's
Story ya the tavern bado inaendelea, lakini itaweza kutupia muda. We Popa, unajua uko na wapenguzi kwa nyumba yako?
I know.
Ninajua zo. Hii story yote naelewa. Mimi mwenyewe sihitaji pale vi kushinda nikiambiwa. Na mimi mwenyewe ndio nimeweza kupanga hii plani. At least nataka tu wasee muweze kunipea siku kadhaa. Hili yai na ambalo liko hapo likiweza kuyacha, mimi mwenyewe nitahakikisha jumba ama pale vi ile tavern on the green mumeweza kuipata. Ni hili yai tu lino leo lijigite huku. Kina Franklin waliona huyu jamani kama amekuwa chizi. Manzi,
It's too late. We've lost him.
We have lost him.
Popper, you're fired.
You're fired. Okay, mwenzetu hakusema lingine, alisema tu sawa. Woshe, Penguins na alikuwa ni best ya mwenzetu aliboeka.
Endeavors, Popper.
Endelea kukaa na mapenguins wako tuone kama ndio atakuwa akikupea do. Yene hati na thina. Mwenzetu naye aliweza kuingia upande pili kwa Google mbio mbio kuweza kuangalia jinsi na ambavyo lile yai lileweza likayacha ama pale vile likahacha haraka haraka. Aliweza kusoma mambo mawili matatu auja pale vikuweka lile yai upande wa pili kule nje nje. Prince na mama wanaona kama litaweza kuyacha, at least atulie area zenye hizi, likiweza kufaulu kuyacha itakuwa ni story nyingine. Ndugu mpenzi mtazamaji, aliweza kutulia area zenyewe hizo hadi nyakati za majioni jioni, jamaa yualala hapa akiwa amegojea lile yai liweze kuhacha. Cheki hadi breakfast anaipata tu akiwa hapa akiwa ametegea lile yai liweze kuhacha. Ilifika hadi wakati akaona sasa maybe ni aweze kutafuta usaidizi. Cheki hadi anataka pale vile kuweze kulipea yeye ni kuipasha joto, lakini yai lenyewe halitaki kuhacha hapo ukilipenda. Cheki kuihorerero kuihorerero ihora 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 hacha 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 haraka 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 jo, lakini yai lenyewe halitaki. Mwenzetu aliboeka. Ai manzi, hii ni story gani na ambayo mimi mwenyewe naifanya man? Aliweza hadi kumuita, yani nilikwambia aliweza kuona ni vizuri aweze kutafuta usaidizi. Aliweza kumuita Poppers ama pale vile aliweza kumuita Johnny. Ye mwenyewe alikuwa na uwezo ama pale vile alikuwa ni expert kwa mambo ya wanyama. Kufika hapa ili yai aliweze likahacha. Mwenzetu alibonda jo. Na nimepoteza job juu hili yai peke yake. Huo ni wana. Johnny aliweza kupata chance poa sana ya kuweza kumwambia mwenzetu aweze kumpatia wale mapenguins.
I tried to warn you, Mr.
I tried to warn you, Mr. Popper. Sasa ni wakati mzuri niweze kuwachukua mapenguins, niende na wao hadi upande wa pili kule kwa zoo. Prince na mama nitaweza kuangalia vizuri zaidi brother. Unacheki namna gani? Unaonaje hapo? Haina noma, haina noma. Wewe chukua tu uende na wao. Johnny alienzo Ivanze. Manzi sasa hizi ni pesa na ambazo nitaanza kuzihesabu jo. Hao mapenguins yeye mwenyewe alikuwa na nia ya kuweza kuwauza jo. Mwenzetu alianza pale vini kufunga milango hapa kwa sababu sasa hawa mapenguins wameweza kumchosha jo. Ameweza kusacrifice kila kitu kuwahusu, lakini wao wenyewe wameweza kumwaste. Siku na ambayo iliweza kufuata upande wa pili, kina Franklin walikuwa wameweza kumtafuta Kinuthia. Kinuthia naye yasema namna gani mchongo na ambao unakuwa upande wa pili hapa unaweza kuwa na party na mchongo wa Liberty. Ghafla uliweza kusikia Mr. Poppers wasema niangalia namna gani nini kama umeweza kuona zombie. Mimi mwenyewe manze nasema ngani na zote huwa nafanya. Hakikisha ile missed call ama zile simu zote na ambazo zimeweza kupigiwa umeniambia ni nani na nani na nani. Hakikisha na maana hapa ni place poa yake Mr. Mia kuweza kuangalia mtaa wapi.
Doing here?
Nini unafanya hapa?
See, Franklin.
Nimeamua kuweza kuwarudisha wera. Umeamua kuturudisha wera na sisi wenyewe ndio tuliweza kukufuta job.
About it. Let me bring you up to speed. I've been playing hardball with Van Gundy. Told her $100 million. Suggested to make her life.
Bado ni mwote guikara wega uguo. Pipi, Pe Penguins aliweza kufika hapa akaweza kupata pale vi mwenzetu ashafika inadi.
Excuse us.
Mnaweza yani mkatu excuse. Mwenzetu kabirini ameweza kuchoma guy. Popo amerudi, Popo amerudi. Mzee wira ni wacokereria, wira ni wacokereria Jesse. Pala pili majioni. Watoto walikuja kama kawa venye na ambavyo wameweza kuzoea kukuja kwa Buda. Ghafla, kabla pale vya mjaingia huko, kuna kitu moja na ambacho nafaa niwaambie. Nimeweza kubadilisha kila kitu. Ah, wacha pale vi watoto waweze kuingia hapa. Wako wapi ma penguins? Where are the penguins?
Where are they?
Where are they? Wacheni niwaambie wako poa lakini wako kwa zoo.
Place for them. They're probably in an icy pool right now. All the fish they can eat. Full-time penguin.
Place na kama hawataweza kukosa, yani kukosa chakula, hawataweza kukosa kila kitu. Uweza kuwatuma kwa cage? Muthee ni madori hakiri we.
They don't feel things the way we do.
Tom, I don't think.
Tom, kula amadhe hata usishinde ukimwambia huyu jamaa huyu baba. Muthee ni kwa gako wake aliguza alivuta kiwanja yake kikamharibikia.
Going to the stupid snowball dance. Cooper can't get us.
Imagine baba, kuna kitu moja na ambacho unafaa ujue. Nimeweza kukataliwa na John T. Alikuwa ameniita niende na yeye dansi, lakini sasa ameniruka juu. Mwanzo kuna dem fulani na ambaye hujulikana kwa jina la Becky na ambaye ameonekana ni mrembo kuniliko. No tondu wina wana, wacha tuende kwa room yetu.
What's to do?
How about feel something?
How about feel something? Niĩ ndĩrakiigua ndĩ sawa.
I feel great.
I feel great. Mimi nafurahi sana hao mapenguins wameniondokea.
Hey guys.
Mundu na nikio kwira nikio tuliachana na wewe juu ya hiyo ujinga. Unakuwa na ujinga mingi na ambayo hata haina bia, haina barabara, ndina bara.
So wake up.
Wake up.
Amanda amuka, nilikuwa nimekuwa uliniona nikiwa nimelalia wali, yani nimelalia lile yai liliweze kuhatch. Mimi mwenyewe nilikuwa nimelala, sasa nimeamuka unayokira. And by the way, nimeenda na ukweli wa mambo, Niki ameweza kuexpand ama pale hivi ameweza kufanya ile vacation yetu na ambayo tulikuwa tunaenda upande wa pili Ghana ikuwe ya miezi 6. Haiko ilikuwa ya wiki 3, sasa ameongezea ikakuwa ya wiki 6. Uko sawa? Ede sawa. Na pale hivi yani kairetu akaweza kuchomoka. Mwenzetu alibaki hapa hivi akiwa amejam sana. Baadaye
Pepsi Cola.
Mr. Popper, we're pulling up presently.
Okay. Come on.
Right. Mwenzetu akiwa upande wa pili kejani. Akiwa ametulia upande wa pili makejani, aliweza kupatana ama pale hivi kuliona lile barua na ambalo lilikuwa nimekuja na ile souvenir ya kwanza kabisa, na kuweza kuicheki, aliweza kupata ni barua na ambayo ilikuwa ni ya budake, na yenyewe pale hivi ilikuwa ni simple sana. Ilikuwa inasema namna gani, kuna kitu na ambacho budake aliweza kukipata, wale mapenguins. Na ukweli wa mambo, wale mapenguins wakiweza kukupenda hawezi wakatoka kwa njia yako, watakuwa wanakufuata kila mahali na ambapo unaenda. Kwa hivyo kama kuna kitu moja na ambacho unafaa uweze kufanya kijanangu, ni uweze kuhakikisha umependana na watoto wako, ama uweza kuwatafutia chenye na ambacho kitaweza kuwa bamba zaidi, na ukipata chenye na ambacho kitaweza kuwafurahisha, hakikisha hautakipoteza. Mzito alisikia kama hivi ameweza kuguzwa mwanzo, wale namba, yani wale watoto wake walikuwa na bambo la kitu moja tu, wale mapenguins. Asante sana. Kipindi sasa wanaelekea kwa ule mkutano wake Mrs. Harris. Watoto wanasema hapana, hatuendi kwa hiyo mkutano. Mzetu aliweza kuingia akamwambia namna gani? Hatuendi kwa mkutano wa Mrs. Harris. Turathiko.
Zoo?
What?
We're getting our penguins.
We are getting our penguins back. Wabe wanze buda, umeanza kuongea ufu. Yaani umeweza kuongea ukweli. Mrs. Harris naye akiwa upande wa pili kwa ile hoteli lake julikana kwa jina The Greens. Yes. Kama kawa yani amezoea mwenzetu kazi yake ni kuweza kuchelewa.
Call him.
Who?
Cooper freaking Keegan.
But Dad.
Sweetie, you gotta put your heart there. And it might get broken, but that's how you know you have one.
Wow.
Call.
Wasikia namna gani? Mwenzetu sasa yu amwambia kairetu wake aweze kumpigia yule jamaa kwa njia ya Jonte. Aweze kumwambia kwamba wanafaa warudiane. Lakini kairetu alimwambia hapana, hampendi Jonte, lakini wewe kuna mtu unafaa upigie simu.
Mom.
Oh, pigia mam na umwambie pale via aache kwenda hiyo safari na ambayo yuenda ati ya miezi 6. Mwenzetu aliona haina noma. Wacha hata mimi basi niweze kumpigia at least niweze kujua cheki na umana. Aliweza kukoroga mtambo, elewa hiyo ampigia bibi ya Amanda. Amanda naye alikuwa upande wa pili flyover akielekea upande wa pili Jomo Kenyatta Airport. Aliweza kuona simu ya binti yake. Nikiambia ile tu dada, unataka nini binti yangu? Hapana, sio binti yako, ni mimi Amanda. Na kuna kitu moja na ambacho nafaa nikuambie. Nasikia kwamba wewe mwenyewe unataka kwenda, yani uliniambia unataka kwenda upande wa pili side ni Ghana kwa mkutano ama pale viko vacation mkiwa na huyo mjinga kwa njia ya Niki. Tafadhali haufai kwenda mwanzo huo mkutano ama pale hiyo vacation itaweza kugeuka ikuwe friendship, mara nisikie mumeweza kuona na Niki na mimi mwenyewe nakuweza kukuhitaji na kuomba tu uweze kurudi manyumbani. Wewe ni bibi yangu na nakupenda zaidi. Hii hadi watoto nasikia manzi buda anaweza rusha vibes. Aje keshi ndio ya kuika. Wazi wazi, wacha tusikie.
This time, Papa.
Okay, unataka kunipeleka date wapi?
Planning to tear down?
No.
Actually, hakuna mahali, hakuna hoteli na kupeleka kwa date. Sisi wenyewe na watoto tunaenda upande wa pili kwa zoo kuwaendea mapenguins. Hebu ndio guthingane wika. Ngoja. Niki. Niki aliweza pale vi kwa chodu design kama wenzetu nao wakiwa walikuja upande wa pili kwa lile zoo. Kustukia pale vi waliona madhi. Manze madhi umemuo. Yaani wewe kinya atie na thina. Mwetu na ni woka. Lazima pale hiyo date tuweze kuenda kama mbaya mbaya. Haina noma, basi twende tukiendanga. Sasa wameweza kuwa kujia wale mapenguins. Waliweza kuelezea place na ambamo wataweza kupata mapenguins. Lakini wale mapenguins waliweza kupata hapa ni wengine hata hey, hizi ni penguins, sio wetu.
No.
Where are my penguins?
I'm gonna call you back.
Aliweza kumkujia mjinga hapa. Where are my penguins? Penguins wangu wako wapi?
Why aren't they out there?
Because
Mbona siwaoni huko nje? Kwa sababu hao ni wanyama na ni already nishawauza.
A Komodo dragon or a Bengal tiger.
Nimeweza kuwauza ndio niweze kupata tiger, niweze kupata nyoka. Mwanzo sina kwa hii zoo hawa wanyama na ambao nakuambia. Hate ukawauza.
Championships. Sure wasn't their farm system.
Where are you sending them?
Three
Unawatuma wapi? Ama pale hivi unawatuma wapi? Wawili tunawatuma Switzerland, wengine tunawatuma India, wengine tunawatuma Mumbai, ama pale hivi tunawatuma Dubai, na wengine tutawatuma upande wa pili side ni Paris.
What about the American eagle? Is that just a bird?
Hii ni bird? Unasema pale hivi mapenguins ni manyuni tu. Ishi ni ino ni nyoni. Hata hiyo ni nyoni banze.
Look, can they just see them? My family is torn.
Unaweza pale hivi waruhusu watoto wangu waweze kuona wale wanyama at least mara moja ya mwisho. Haki ya nani buda manzetu waruhusu pale vitu waweze kuona mapenguins. Siwezi nikawaruhusu muweze kuona wale mapenguins. Niki, unaona kama wana Niki?
Sure.
Look, Popper, I couldn't even if I wanted to.
Kama ningetaka kuonyesha, waonane ningeweza kuonyesha, lakini washaenda. Lakini waliweza kulia manze louder kama waliweza kuitana manze buda, tuko area zenyewe hizi. Wote wakaweza kufunguliwa plus watoto. Shokai, shokai, shokai.
Good job.
Good job. Uweza kufanya poa. Mjinga naye aliweza kuingia upande wa pili kwa ile cage ama kwa ile fridge. Akaweza kuchukua samaki wawili. Wazee, mnafahamu weza kumwokutu hivi. Kujani mrudi kwa cage yenyu. Sasa aliona hapana. Not this time. Akaweza kumfungia mjinga upande wa pili. Ona wewe huroni kahe ho. Kisha na maana akaweza kuchomoka kufika hapa. Wakaweza pale hivi kupata mabarakoa na lazima waweze kupata, yani kuchomoka na plan moja muenda. Wazi waliweza kuvalia wote mabarakoa. Mjinga naye ni wakati anakuja kufunguliwa upande wa pili. What took you so long? Nini imefanya ukuje upole pole hivyo?
Look like.
Hawa wase wanakaa namna gani? Hawa wase ni wenye wamechukua penguin wote wanane na mododo yake. Mnaniuliza endeni mkawatafute mbio. Mzitu nao ni upande wa pili. Sasa wametomoka na plani moja mwenda. Cheki, mzitu ameinamisha kitambulisho. Kisha na maana anasema namna gani? Hawa nyuni wako na corona manze. Mnafaa muweze kuondoka mbio mbio. Cheki wase venye wanachomoka area zenyewe hizi. Wathio hau kwenda pale viko choma. Hapana, tukeregaka tukeregaka. Hapa pale viko kuna noma. Sasa kaona vizuri niweze kurudi kwa gift shop ya wanyama. Na wao pale viko wameweza kurudi nao wakiwa ni wote kiujumla. Asante sana. Cheki wale mapenguins hao pale hivi walikuja ile hizi. Captain aliweza kushikwa na kikamba fulani hapa. Akaanza pale hivi kujibingirisha nacho at least ni aweze kujitoa. Lakini asiwe na habari kuna jela hapa juu ya taka. Waya aliweza kuongwa chini, lakini aliweza kupata kiburungo fulani ambacho kiliweza kujifungililia upande wa pili kwa ng'ong'o. Kisha na maana cheki maguardians ati niweze kumfika, yani kumshika captain, lakini captain ni nani? Yojua pale hivi machenga. Ukaimani kwa mwe inafuata nani? Kaingia kwa elevator na nikajifunga. Ai. Pipi na yeye upande wa pili, Pipi Penguins aliweza kupigiwa mtambo na mwenzetu akaambiwa namna gani distract hawa say jifanye pale hivi kuna perturbance, yani perturbance fulani ni ili sisi wenyewe tuweze kupita. Okay, Kereta akaona namna gani kama kawa huyu ni mdosi wake kufika hapa namna gani akaanza kuja hii kemeta kemeta.
Hey, miss. Nice and neat formation. Okay. Stay in formation.
Twendeni twendeni, msipotee kwa njia. Haraka haraka.
I was pricked by porcupine.
Imagine pale hivi nimesikia tu kitu kimeningia upande wa pili kwa yani kwa mwili wangu nikaanza pale hivi kuanguka area zenyewe hizi. Wenzetu wana dinga liko pale lakini Jonte mwenyewe ndio huyu mani Johnny. Eh, Chicho France pio pio. Kwanza kuchomoka kaile tunaye ni bio bio pia. Pipi. Funga mlango. Eli yote bodo ungenyita. Akisha na maana hiki kimkonjo chako na ambacho unatusumbua nacho.
So Popper.
Are you forgetting something? Hapo kuna chenye na ambacho mimi naweza nikasahau. Lakini Amanda alimwambia na nani? Kuna mmoja na ambaye hayuko hapa. Nani hayuko hapa? Kai au mwatari ho. Kumbe ako upande wa pili kule rooftop. Tena amezurua nikiuregutha. Mbona unajipiga? Mbona unajipiga jamaa? Nikiureura. Mbona unajitwanga hoya?
Hey, tell you what.
Eh, jifungililia hapo, kaa hapo, fala manga.
It's ironic.
Eh, na mimi mwenyewe nimeweza kutomoka. Nimeweza kwenda nikiendaga. Sasa wenzetu wameamua namna gani? Kuna mkutano mmoja na wao wamebakisha. Wake Mrs. Harris. Lazima wahakikisha wamepata, yani wameweza kupata ile yote. Motitore hao guo. Mjinga sasa na yani aweze kufunguliwa. Kufunguliwa. Sasa pale hivi kupatana na Kimata. Wewe skuta kaka kweheka. Lazima pale hivi niweze kufuata wajinga. Manze upande wa pili the Greens wenzetu waliweza kufika mbio mbio. Elewa sasa lazima waweze kuingia ile zenyewe hizi. At least waweze kuona kama wataweza kupata ile hoteli. Mrs. Harris na yeye anasema hataweza kupeana ile hoteli.
And that's why I'm here to announce
Inaitwa slow motion. Don't do it. Don't do it. Wase mjaiona mse mutie muona modo slow motion mutitigana. Manze inaitwa slow motion.
You can't sell this place.
You can't sell this place. This place iko na, yani iko na future ama pale vi iko na historia ya wase wengi zaidi na Kimata. Hiki pale viki na furugo riu wale yale wana yana wira uyu uri wataweza kufutwa job.
I can't.
Nilikuwa nakuja hapa na budangu kwa kale kameza na ambako nilikuwa nakataa kwenda ndani yake. Juzi tena nikakuja na bibi yangu. Na tena nikakuja na wewe hapa. Alafu unataka pale hivi kuweza kuuza? Hapana, haufai kuuza. At least wacha ikue, yani kazi yenyewe ni ya wasi kama yani ya wasi wenye tunajua.
Okay.
Nani? No, hakuna dread. I'm not selling it. You are not selling it? Si ndio, mimi siuzi.
Well, we got dressed up.
Eh, hiyo ni kitu poa. Kumbe mjinga kwa jina Jones aliweza kufika hapa.
Nat Jones, New York Zoo.
Jones, New York Zoo. Na nimekuja hapa kuweza kumshika huyu jamaa kwa ajili ya Mr. Poppers. Mwanzo jamaa mwenyewe ameweza kuwaiba mapenguins. Ate penguins. Sasa tulijifanyaje mapenguins kumbe? Mapenguins waliweza kuletwa na pipi. Ah. Ah, ni orauga. Ah, ni mabeste zangu.
Thought you were gonna stay in the car.
What you could stay in the car? Hapana, wamezusha. Wakasema lazima wakuja waone mdosi wao.
Creatures locked away in his apartment.
Huyo jamaa ameweza kuwafungilia wanyama kwa apartment yake, na hiyo pale vini against their nature. Acha ni ile damu muonete, ni kuna wakati niliona hawa mapenguins wakiweza kumfuata mbio mbio, yeye mwenyewe hakuna chochote na ambacho huo yuwaambia.
No gain.
Yes. The kind no amount of money can buy.
Oh, for Pete's sake. Mr. Popper and his equally crazy family believe that these penguins love him. They are
Mr. Poppers, ama Mr. Popper na hawa, yani na hii familia yake ya wasee wajinga wanadhani hawa yani mapenguins wanawapenda, lakini hawa mapenguins wanapenda samaki. Mwenzetu alimwambia toa.
He's got a
Kai, akona samaki. Horai horai, tulieni, mimi ni mbuyu, mimi ni mbuyu, najua chenye mimi na mwenye, yani chenye mimi mwenyewe nafanya. Mapenguins kuona samaki kama kaa huwa wanakimbilia ile samaki mbio mbio. Cheki iko ye pipi na yeye ametulia. We jeshi nina huku. Ni buda ama ni samaki? Ni buda ama ni samaki? Oya, kama kukula ni kukula, twende tukadishi. Twende tukadishi, lakini captain.
That's right.
Eh, that's right. Kujeni kujeni, lakini captain anaona namna gani? Manze ule ni buda boss. Wewe nina huko, nina huko. Pio! Kaenda mwenzetu. Manze tumeshinda hiyo game, tumeshinda hiyo game, tumeshinda. Hiyo game tumeshinda manze. Hadi waza mraia ukaanza kupiga makofi.
That doesn't prove anything.
That doesn't prove anything. Hawa wase wakamatwe. Kwa sababu ya nini? Tushikwe kwa sababu mapenguzi wametukubali. Hiyo ni ufala namba uko nao brother. Mapenguzi ni wangu, mapenguzi ni makofi, makofi, makofi. Mapenguzi ni wangu manze, manze. Ona ni due no de tue Samido kweka.
Your mind? He's breaking the law.
Huyu jamaa na break law na nitaweza bisi hakuna law naona akiharibu. Mimi mwenyewe nitaweza kucall karao, nitaweza hadi kucall mayor. Hapana, Miss Harris akasema hapana, wacha mimi mwenyewe nikukolie huyo mayor.
Michael?
Michael? Mr. Mia, kuna jamaa fulani na ambaye unisumbua hapa. Wewe ukaenda ukakuja mabusu. Wewe ukuja ukakula ugali bila nyeni. Yobio pale hivi mjinga aliweza kunyakwa. Mwanzo aliweza kugundua huyu jamaa alikuwa na upuzi na ambao alikuwa yufanya. Pipi na yeye aliweza kufuata boy fulani manze. Mimi naitwa Pipi. Mimi naitwa Eriko. Kama kawa. Mi pale vini best ya Sam. Okay, haina noma. Sasa tunaona namna gani? Hapa tumeweza kubahatika na mapengo. Kisa na maana kuna story na ambayo Miss Harris alikuwa amebakisha hapa.
Congratulations.
Congratulations. Kwa nini?
Vern is yours.
Hii park ni yako. Ate? Kare huo.
I never forget a name.
Singeweza kusahau yule kijana na ambaye alikuwa nawe kuja alakaa pale wakiwa na budake.
You lost.
Ukamwa ikana thoguo haria ikuhe kiheo na wewe mwenyewe ndio nimeona tu potential wa kuweza kushika hili jumba.
When do we break ground on the new building?
Ah, unataka tuanze kuunda hili majumba siku gani hapa? Hakuna nyumba tunaunda. Nyumba ama pale hii estate ni yangu. Nyinyi Mr. Franklin na Kabade muweze kwenda mkiendaka. Na baadaye baada ya wiki place yenyewe iliweza kufanywa yani renovation nyingine mwenda. Sasa mwenzetu na yeye aliweza kukama hapa Tavern on the Green. Na ndio ilikuwa ijulikana, yani ile estate ilikuwa inajulikana design kama ile ukilipenda. Cheki pipi manze ameweza kujinyakia Eriko manze. Mutiriaru mutiriaru. Bati! Manze pale vya naona namna gani? Mrs. Harris naye anaona namna gani? Nimeweza kuangukia mtu wenyewe. Mr. Franklin mani mweshajo. Mwenzetu naye akaona namna gani sasa leo itabidi tu ameweza kupelekwa kwa lile meza na ambalo alikuwa analiogopa zaidi. Lile meza na ambalo alikuwa anakuja na budake. Hii bani kuthakara kuthakara. Wote wakaweza kujichupu upande wa pili kule juu ya viti.
Thank you.
You did a good Dad.
Buda, asante sana kwa hii story yote manzo umeweza kufanya juu yetu.
I'm just the mastermind. So,
Actually, kuna kitu na ambacho imeweza kunifanya niwalete hapa. Mwanzo kuna story na ambayo nataka kuambia.
we're on a trip. Very far away.
Kuna trip na ambayo nataka kuwapele, yani kwenda na yenyewe iko mbali mbali zaidi, na ninaona kama nitakaa kwa miezi kadhaa, na ninataka mkuje na mimi. What? Wacha tutakuwa mbuda.
Where you going?
Madhina akasema namna gani?
Place warm.
Hope ni place yenye iko na joto. Oh.
No akora tũrathiĩ kũndũ kwĩna rugarĩ, tunaenda kwa njeve njeve na sio mchezo. Cheki place namba moja waliweza kujipata. Sasa wameamua ni story moja tu, kuweza kuwaleta wale mapenguins kwa familia zao. Mwanzo hata wale mapenguins wanafaa familia. Cheki mapenguins wakiwa wamefuatana manze, kapteni akiwa ameongoza. Tunani tukienda ngoma manze, ndio ile mbogi yetu. Mwenzetu sasa ameweza kuwaamulia hawa mapenguins. Kuna wakati na ambapo wataweza kuteseka tena. Ameweza kufika upande wa pili side ni Atlantis. Ukilipenda. Wow. Cheki mapenguins wazee mutiere para jeshi. Tumeona pale viwa kina shosho na kina guka ile zenye hizi. Ina. Cheki pale vi captain, cheki captain. Tumeenda pale vi kwa wenzake cheki. Azanzanzaza. Kina sama nze. Ewa samu wewe ko.
Nimrod.
Lorete. Ni sawa, lakini captain aliweza kudham. Yani aliweza kujitoa. Akaenda upande wa pili kule Lutikano na akaweza kusimama. Ushika yetu ndiye aliweza kuona hapana. Muthe, captain hataki kukaa hapa.
Sit here.
Captain anaonekana amejam na area hizi. Sasa aliona hakuna noma manzi. Wacha bali ni aweze kuongea na huyu captain. Sasa aweze kujua nini ambacho kinaendelea. Captain, ni nini shida tehera? Wow! Captain ameweza kutaga yai. Aya, tokuwa naenda wika huko rume na itumbĩ akorekagia. Wow, ni hega.
Well,
Sasa tumeonekana vacation yetu itakuwa ikikuwa, yani itakuwa baada ya siku kadhaa tunakuwa, baada ya siku zingine kadhaa tunamwalk tu hivi. Ni hau gathutha, hau gathutha gakwa ni kariũmbũkaga.
Yeah.
Kitu kayo buda, lazima tukue tukimoku kuva ma vacation. Reke ndigakomere niguo gatũtũgike, yani gatũrĩke. Ndikwenda ũrimũ ũcio mwĩ naguo.
The coolest gift I ever got. See you soon.
See you soon, Captain. Kisha na maana we mwendwa. He story tutari turarikia. Unajua nisikia pale vi mnapendana na Niki. Huyo Niki nilikuambia pale vi ningeza patana na nitaweza mnyonga nyonga, unasikia? Na nginya tuendane, no nginya tucoke family ndio baba. Familia sasa imeweza kurudi fomu, imeweza kurujirudisha ikiwa ni yote yenyewe. Mwanzo kama Penguins ndio ameweza kufanya mwenzetu, at least familia yake imeweza kumrudia. Hata kuweza kuhustle sana. Ameweza tu kusaidiwa na mapenguins. Mwenyewe pale vile akaweza kuhakikisha familia yake imemkubali tena. Asante sana. Cheki wale mapenguins walikuwa ni wengi zaidi. Wote kina captain wameweza kusaidiwa na mwenzetu wakaweza kurudi kwa familia zao. Right. Ni Mr. Popasa Penguins Dungu, mpenzi mtazamaji. Asanteni sana. Nyuma ya maika mimi wenyura DJ Dizo.
Listen, I sit back with my brand new I hold them tightly, flow like a hawk, daily.